Karibu msikilizaji katika sehemu ya tano ya simulizi yetu nzuri iitwayo Watchman. Tulipokuwa katika sehemu ni pale ambapo Dr. Sanda alikuwa amefika ofisini kwa Tania na kumtaka kumvisha pete, akakataa kwamba anahitaji muda zaidi. Alimwambia basi pete hii hapa, siku utakapokuwa umejisikia kuivaa basi ivae, ila ujue kama nakupenda sana. Tania alitupa pete ile kwenye dustbin akafyonza huko akawa anafuta busa aliyokuwa amepigwa. Alichukua simu yake na kumpigia Marcom. Hello. Je, uko sawa? Ndio, alijibu Marcom. Sauti yako inaonyesha kama uko sawa Marcom. Unataka nini? Dr. Sunday ameniletea pete ya kuniomba ndoa. Hizo ni habari nzuri, alijibu Marcom ambaye alikuwa akikunja ngumi yake na kuifungua. Marcom, uko sawa wewe? Yaani nakwambia mwanaume mwingine anataka kuniona unasema ni habari nzuri. Baada ya kulala na mwanaume kama huyo ulitegemea nini Tania? Lakini mimi nakupenda wewe Marcom, nataka wewe ndo unioe. Nilishakwambia siwezi kuoa wala sihitaji ndoa. Msimamo wangu uko pale pale. Baadaye napaswa kwenda kumnywesha Rania dawa. Oh, Rania ndo anakupa kiburi eh? Okay, so unataka kutoka na huyo mtoto si ndio? Hello, Marcom, hello. Aiya, alipiga kelele Tania baada ya kugundua kwamba wakati akiendelea kuongea tayari simu ishakatwa. Ni Rani tena si ndio? Yaani Rani kila kitu katika maisha yangu ya kawaida ni Rani, hadi kwenye mapenzi bado ni Rania. Sawa, ngoja tuone baada ya kifo chake huyo atakaye msema tena Rania ni nani. Tania alikunja sura yake kweli kweli huku akiwa anamaanisha kile alichokuwa anakisema. Alifuata ule mkebe wa pete na kuvaa pete ile kidoleni kwake. Rania, amini ya kwamba pete hii kuwa kwenye kidole changu ndio kifo chako. Sasa Tania amewaza kumuua Rania kwa njia gani labda? Na kwa nini Marcom amemkataa ghafla tu yani? Tubaki pamoja basi katika sehemu hii hapa ya tano msikilizaji, nitapata kujuza yote hayo. Ni simulizi iliyoandikwa na Bi Salma Rashid Ramadhan na kusimuliwa na director ni kutokea hapa Simulizi Mix. Baki na mimi mpaka mwisho wa simulizi kupata kujua nini hasa kilijili katika simulizi yetu ya The Watchman, yani mlinzi. Tunaendelea. Rani alikuwa nje huku machozi yakimtoka tu na alikuwa pembeni ya kaburi la mama yake. Unataka nini? Nani alimuuliza Marcom aliyekuwa akifungua chumba cha Rania? Nataka kumuuliza Rani kama amekunywa dawa. Kama hajanywa utafanyaje? Utautumia huo mdomo uliombusu nao upendo ukampa dawa? Marcom alishangaa kidogo na kumtizama Nani. So hivyo ni usicheze na binti yangu Marcom. Usicheze na mabinti zangu na kuonya kwa mdomo, na kama hautanisikia nitakuonya sasa kwa vitendo. Alijibu Marcom ambaye hakuweza hata kujitetea zaidi. Upande mwingine wa simulizi. Mahema ya nini tena? Akauliza Mrs. Josephat aliyeona wageni wakiwa na magari kadhaa uwanjani kwake. Alikuja mtu mmoja ambaye ni kiongozi wa wale watu na kujitambulisha. Tumetokea Tumaini Decoration. Tumekuja hapo kwa ajili ya Bwana Davonia Josephat aliyetupatia tenda. Tenda nini? Kupamba ukumbi wa harusi, kwa hiyo tumekuja kutizama mazingira hapa. Ukumbi wa harusi? Harusi ya nani? Akauliza Mrs. Josephat. Harusi yake. Harusi yake? Mmekosea nyumba au? Hapa mbona hatuna dalili yote ile ya ndoa wala harusi? Alitoa simu yake Mrs. Josephat na kumpigia mwana Davonia. Kuna watu wamekuja hapa na mapambo wanasema umewatuma sijui kuna harusi. Ndio mama, kesho ni harusi yangu mimi na Karen. Unanitania au? Akauliza Mrs. Josephat kwa mshangao. Hapana, hata hivyo matangazo nimeshaanza kuyarusha kwenye vyombo vya habari vikubwa vikubwa, hivyo huna haja ya kuanza kualika watu kwani watakuja wenyewe. Hey? Hivyo upumbavu unaoongea unausikia kweli wewe? Mama, nina shughuli nyingi za kufanya hapa. Hao vijana wa ukumbi kama watahitaji ushirikiano wako basi wasaidie, mimi na kazi kidogo. Alikata simu Davonia. Hello, hello, we Davonia, hello. Hili litoto shenze kabisa, ndio maana hata babake alipendi. Davonia, aliita Miss Josephat kwa sauti kali hadi ofisi nzima ikaganda. Ofisini kwangu sasa hivi tena haraka sana, alisisitiza Miss Josephat. Davonia alishajua kabisa habari babake zimeshamfikia, hivyo alikuwa anajiandaa kwa lolote lile. Naam baba. Huu ni upuzi gani? Akauliza Miss Josephat akiongeza sauti kwenye televisheni iliyokuwa ikirusha habari za ndoa yake, tena akitumia jina la Mr. Josephat ndo anawaalika wafanyabiashara wenzie tena kwa kuwataja kabisa. Nimekwambia hili muda mrefu sana, lakini sio wewe wala mama ambao mnanisikiliza. Mko busy na lani tu. Haijalishi na kuuliza ni upuzi gani kwenye vyombo vya habari huu. Hiyo ndio njia pekee ya kupata attention yenu, kwa sababu niko mbele yenu lakini ni kama hamnioni hivi. Ulinifukuza nyumbani kwa takriban miaka 5 kwa kosa ambalo hata sikuhusika yani. Kwa hiyo kumchukua Lania na kwenda kumnywesha pombe sio kosa. Lakini sikufanya kwa nia mbaya. Aliachwa na huyo boyfriend wake mpuuzi, na mimi nikaona ndio njia pekee ya kumfanya asahau japo kwa masaa kadhaa.
Ni kweli hukuwa na nia mbaya na ndio maana ulimwachia aendeshe gari akiwa amelewa, hali iliyosababisha mwanangu awe muuaji. Hivi baba, mimi ni mwanao kweli? Mbona sina jambo lolote nitakalolifanya kwako ukalichukulia kwa wema? Kwa nini unanichukulia mimi kama shetani? Wewe sio shetani bali ni mjinga. Hivi unajua madhara hicho ulichokifanya hapa? Unasubutuje kumwalika waziri kwenye harusi kwa kutumia vyombo vya habari? Hapo simu ya Mr. Josephat iliita na akamuonyesha. Unaona, huu ni ujinga wako mpuuzi wewe. Alimuonyesha simu yake iliyokuwa imeita na ilikuwa na jina la waziri. Halo waziri, habari za mchana mheshimiwa. Ni kweli mtoto ameharibu mahali huko na sasa anapaswa kuwa haraka haraka. Hata hivyo sikuzani kama vyombo vya habari vitatoa taarifa hiyo mapema kabla ya kufika nyumbani kwako. Hata hivyo nipo kwenye gari ndo nakaribia kuleta mwaliko. Mr. Josephat alichukua koti lake na kuondoka huku akimwacha Davonia pale ofisini. Alitabasamu tu na kuona kabisa mpango wake umetiki. Sasa ndoa baina yake na Karen itatokea tena, itakuwa ya kifahari sana tu. Upande mwingine wa simulizi, Karen aliweza kuziona habari zile na alijua sasa jambo lake limetiki na Malcolm atakuwa ameliona. Halo? Halo, alitikia Malcolm huku akiwa anatizama na yeye kile kinachoendelea kwenye nyumba ya Mr. Josephat. Nadhani umetazama televisheni. Hapana, kuna nini? Ndoa yangu na Davonia ni kesho. Malcolm alibaki kimya kwani ilimuuma kweli kutokana na Karen ndio mwanamke aliyempenda ukiachana na hao anawachezea. Hiyo ni habari nzuri, hongera sana. Hongera ya mdomo tu bebi wangu. Kwa nini tusikutane tena leo? Niko busy na watu hapa wanaoandaa ukumbi, sidhani kama nitapata muda wa kuonana na wewe. Alijibu Malcolm, sawa, ila jua tunapaswa kuonana leo hata kama ni usiku. Sawa, nikipata nafasi nitakujulisha. Malcolm alikata simu yake na kushusha pumzi. Malcolm alisikia sauti ya Rani ikiwa inamuita na alikuwa kwenye wheelchair ambayo alikuwa anatumia kuiendesha kwa kutumia batani yake. Malcolm aligeuka na kumtizama kama mtu baki vile. Kwa nini unanitizama hivyo? Malcolm hakumjibu kitu zaidi ya kumkazia tu macho. Anyway, umekula? Akauliza Lania na Malcolm alisha kufyonza tena kugeuka zake. Samani, aliomba radhi Lania na Malcolm alishangaa hiyo samani anayoambiwa na Lania nini. Samani kwa kuwa nilikubusu. Nitajitahidi kutokuonyesha hisia zangu juu yako kwa mara nyingine tena. Aliongea Rani kwa sauti ya chini na hafifu, kisha aligeuza kiti chake na kuondoka kimwacha Malcolm amesimama pale pale. Pumbavu Kareni. Malcolm alikuwa na hasira zake za Karen wala hata kuwa na habari na Rani hata kidogo. Jioni ilifika na familia ilikuwa mezani ikipata chakula cha jioni huku Malcolm akionekanika na mawazo kibao. Uko sawa? Akauliza Mr. Josephat akimtizama kwani alikaa kimya muda wote ambao familia ilikuwa inazungumzia swala la ndoa ya Karen na Davonia. Mnaongea mambo ya familia ndio maana siwezi kuchangia chochote kile. Alijibu Mr. Josephat na kumtizama binti yake Rania na hapo alijua hakuna maelewano mazuri baina yao. Rania, alita Mr. Josephat, abe baba. Kesho unaonaje tukienda wote kanisani asubuhi? Ni sawa tu kama sitakuwa mzigo kwako. Kamwe hautawahi kuwa mzigo kwangu wala haujawahi kuwa mzigo kwangu kipenzi changu. Asante baba. Cheer up my girl. Alizungumza Mr. Josephat. Baba, Dr. Sunday amenivalisha pete ya uchumba. Tania alionyesha kidole chake na watu walistaki kwa sekunde kadhaa kwa mshangao. Huku Malcolm akiinuka kutoka mezani kisha kaondoka zake. Karen alitabasamu tena kujipa ushindi akiamini sasa alilolifanya limemuumiza Malcolm. Wakati huo naye Tania alitabasamu akiamini uchumba wake na Dr. Sunday ndio ulimsababisha Malcolm kuondoka pale kwa hasira. Sema sawa. Hivi watoto wa hii nyumba mnanichukuliaje? Kwa nini taarifa zenu kuanza ghafla ghafla tu? Aliuliza Mr. Josephat. Usijali baba, ndoa yangu na Dr. Sunday haitakuwa kama watu waliofumaniwa. Alijibu Tania huku akiwa anamtizama Karen akimaanisha dongo lake lile. Nahitaji kwenda nje kidogo kupata hewa. Alisema hilo Karen na kutoka kiwacha pale mezani. Mpenzi Davonia, hebu acha kumfuatafuata huyo mwanamke kila saa nyuma kama mkia, mpe nafasi basi, atakuchoka haraka eti. Alizungumza hilo Mr. Josephat akimkataza mwanae Davonia kumfuata nje Karen. Malcolm aliita Karen na kumfuata Malcolm kisha akamshika mkono na kumpeleka sehemu ambayo kuna garden. Unataka nini? Umekasirika mpenzi wangu? Akauliza Karen. Hapana, nimefurahia sana kukuona kesho unaolewa na mwanaume mwingine. Lakini ni kwa ajili yako kipenzi changu. Tunapaswa kufanya kilichokuleta hapa kwa haraka na kuondoka. Karen, kwa kuolewa? Hivi nadhani ndoa ni kitu kidogo. Unataka kuwapa madhabahuni, kumbuka wewe ni mpenzi. Unawezaje kwenda kuwa mke wa mtu? Najua unahisi wivu, lakini na kuahidi ya kuwa kwa namna hii tutamaliza haraka. Karen alimsogelea karibu zaidi na kumshika kichwa chake na kuanza kumbusu. Vumilia kidogo tu tumalize hili jambo.
Wakiwa wanaendelea na mabusu yao, Karen alimtaka Malcolm amuingilie wakiwa pale pale. Na Malcolm alishamuona ni mshenzi kama walivyo wanawake wengine ambao anatembea nao sasa. Alimgeuza na kuanza kumbusu huku akimpandisha gauni lake na kutaka kumuingilia, ila nguvu zote zilikwisha baada ya kugundua pale hawapo wenyewe. Mbele yao alikuwa mtu akiwatizama na hakuwa mwingine bali ni Lania. Alirudisha kitendea kazi chake na Karen alimuuliza kuna nini, mbona ameacha. Alimwona Malcolm hakumjibu zaidi ya kumtizama tu mbele, naye alitizama alipokuwa akitizama. Macho kwa macho aliweza kumwona Lania ambaye huenda hakuyasikia waliokuwa akiyazungumza, lakini sio alichokuwa anakifanya. Karen aliacha tabasamu, Lania hakurudisha hilo tabasamu. Mtu wako huyu, malizana naye. Karen aliondoka na kumpita Rania huku akimwacha Malcolm ambaye na yeye hakuona kama kuna haja ya kujielezea Rani afanye atakacho. Rani alibaki pale akiwa hana cha kufanya zaidi ya machozi kumtilika, kisha akajikuta akiwa anaishia kucheka tu. Rania yuko wapi? Akauliza Mrs. Josephat. Hayupo chumbani kwake? Alihoji naye Tania. Hapana, nazunguka na chakula chake hapa maana hakula chochote kile na alipotea tu pale mezani wakati tunazungumza. Kaburini kama mmetizama? Akauliza Tania, na Mrs. Josephat alianza mwendo huku naye akiwa anamfuata nyuma. Waendapo kaburini ndipo alipomkuta Rania, kwani palikuwa eneo lile la bustani. Rani aliita Mrs. Josephat na kuvua koti lake kisha akamvesha mwanae. Unafanya nini huko nje binti yangu? Kuna baridi eti? Nimekuja tu kupunga upepo baba. Unajua nimekaa leo ndani sana siku nzima eh. Lakini hupaswi kuwa mwenyewe. Siko mwenyewe, niko na mama. Alijibu Lani akimuonesha kaburi la mama yake. Basi sawa, at least tuwe watatu. Alijibu Mrs. Josephat na kukaa chini. Basi mimi niwapishe kidogo eh. Hamna, unaweza kukaa tu. Alizungumza Mrs. Josephat. Hapana, ngoja niwaache baba na binti yake, hata hivyo nahisi usingizi, naombeni niwahi kitandani. Tania alimbusu Rania na kumbusu babake kisha kaondoka na kuacha. Leo hauko sawa kabisa, umegombana na Malcolm. Asio wangu, alijibu Rania. Lakini nilikuwa naona mnaenda vizuri tu. Hapana, alijibu Rania na kumshika babake mkono. Mimi niko sawa nikiwa nawe baba, na ninaahidi kuwa binti mzuri hata baada ya kupona. Ningependa nije kwenye kampuni. Seriously? Akauliza Mr. Josephat kwa tabasamu. Ndio, nataka niwe mtoto bora sana kwako. Wewe kwangu ni bora tu hata usipokuja kwenye kampuni. Kuanzia kesho unaweza kunipeleka kwenye klabu. Kama humtaki Malcolm mnaweza kumfukuza pia hapa nyumbani. Hapana, haitakuwa vyema. Wala sio kwa ajili ya Malcolm, nataka tu kuwa karibu nawe zaidi. Vyote ninavyosema binti yangu. Upande mwingine wa simulizi. Dawa, Mr. Josephat alimwambia binti yake akazitoa kwenye kipakiti na kuweka moja mdomoni mwake. Yaani unataka kumpa kwa mdomo? Wa kwanza kuuliza kwa kushangaa alikuwa ni Mrs. Josephat. Baba, hiyo haifai, alizungumza Davonia. Kuna shida gani kumpatia binti yangu dawa kupitia mdomo wangu? Hiyo ilikuwa kazi ya Malcolm lakini, alimkumbusha Davonia. Nitampa, alizungumza Malcolm akiinuka. Hapana, asante, alijibu Lani, na Karen alibaki kwa anamtizama. Malcolm alibaki akiwa amestaki tu na alijibu sawa. Nitamwekea kwenye maji kama jana. Nani alichukua vile vidonge na kuvitupia ndani ya glasi ya maji yenye maji nusu kisha akawaambia, sawa, swala la Lani kunywa dawa kwa sasa hivi lipo chini yangu mimi. Kwa hiyo msiwe na hofu. Asante Nani. Bora umeokoa jahazi, maana naona huyu mzee anataka kuvuka mipaka na huyo binti yake sasa. Mr. Josephat alisema hilo na walianza kunywa chai. Kwa mara nyingine tena mkono wa Malcolm na Lani uliweza kutua kwenye sambusa moja. Yaani kila mara lazima mgongane tu kwenye sahani. Halafu mjue nyie mna machi sana eh. Alisema hilo Davonia, na Lani aliachia ile sambusa moja iliyokuwa imebaki na kumwachia Malcolm. Malcolm alichukua na kuweka kwenye sahani ya Lania ambaye alirudisha kwenye hotpot na kuomba chapati kwa nani. Ah, jamani, nina habari njema hapa kwa ajili yenu. Baada ya Rania kupona sasa atajihusisha na kampuni moja kwa moja. What? Mrs. Josephat akauliza. Nani? Tania naye akasema, kivipi yani? Akauliza hivyo Davonia. Angelani, nimeongea na Dr. Sunday, amesema kwa hali yako hustahili heka heka hata kidogo, hivyo yeye atakuwa personal doctor wako mpaka pale utakapokuwa sawa. Kwa hiyo wanafamilia tutakuwa na Dr. Sunday ndani ya hii nyumba, na kwa kuwa ni mchumba wa Tania basi haitakuwa shida kushare naye chumba kimoja, si ndio? Akauliza swali hilo akimgeukia mwanae Tania. Absolutely daddy. Hata hivyo ni wakumbushe tena nina pete kidole mwangu na tutaoana. Alisema hilo akimuonesha Malcolm ambaye hakuwa na habari tena, sio kwake wala hao mademu zake wengine. Jamani, tutaenda kazini saa 10, Davonia anaoa na tutahitaji kuwa hapa wote, ni lazima na sio ombi. Jamani, tutaenda kazini saa 10, Davonia anaoa na tunahitajika kuwepo hapa wote, lazima na sio ombi. Hivyo maandalizi yataanza tutakapomaliza tu kupata kifungua kinywa.
Hawa vipi? Akauliza Tania ambaye alikuwa na kipochi chake mkononi akijiandaa kutoka. Rania hawezi kutoka hivyo, nitawaletea watu wa kupamba humu ndani. Ila mimi ndo nilikuwa natoka baba, alisema Tania. Sad beauty point, lakini ndo wako hapa, hutapata sehemu nyingine bora ambayo utalembwa upendeze binti yangu mrembo. Alizungumza Mrs. Josephat huku akiwa anachukua kipochi cha Tania. Baba, aliita Tania akiwa anamfuata babake, na wakati huo nao Upendo alifika getini alipomkuta Malcolm amekaa zake tu. Tunahitaji kuzungumza, alisema hivyo Upendo na kumshika mkono akimpeleka sehemu ya bustani ambako mara nyingi waga pametulia, na huko Miss Josephat hajawahi kuruhusu mtu yoyote aende kule kutokana na kwamba kaburi la mamake na Rania linapatikana huko. Unataka nini? Akauliza Malcolm. Jana usiku alitoka yule Karen huku kisha wewe ukafuata. Usije kuniambia kwamba na Karen ni mwanamke wako tena. Una ushahidi gani? Yaani kutuona tu tumetokea njia moja nyakati za usiku ndo ashakuwa mwanamke wangu. Nimekuuliza tu kwa sababu sikuamini. Kama niamini una haja gani ya kuwa kwenye mahusiano tena na mimi? Alisema hilo Malcolm. Nini? Akauliza Upendo. Ndio, kama uniamini utawezaje kunipenda? Hakuna mapenzi bila uaminifu. Alianza safari Malcolm na Upendo akamwahi na kumshika mkono kisha akaja mbele yake na kumbusu alafu akamkumbatia. Nisamehe Malcolm wangu, nakupenda ndo maana nashindwa kujizuia. Wakati Upendo akiwa amenengeneka kifuani mwa Malcolm, Malcolm alibaki akiwa ametizama sehemu moja tu, na sehemu hiyo ndipo alipokuwepo Rania akimuona mwanamke mwingine wa Malcolm na akiwa ni wa tofauti na aliyemwona jana. Malcolm alimkumbatia Upendo na kumwambia nakupenda pia. Rania, ilisikika sauti ya Miss Josephat akimuita binti yake huku akiwa anakuja eneo la bustanini. Upendo alimwachia Malcolm na kujifanya anachuma maua. Nilijua tu nitakukuta huko, alizungumza Mr. Josephat. Ah, uko na Malcolm kumbe? Hapana, alijibu Rania na kuyatoa macho kwa Malcolm kisha akamtazama baba yake. Nimekuletea watu wa makeup. Baba, mimi sitaki kufanya hivyo, pia nataka kupumzika. Hapana, tulikubaliana saa 10 tunaenda kanisani. Hapana baba, mimi sitaki kwenda nikiwa namna hii. Ona niko kama kiwete eti. Huenda ukapata miujiza na ukapona huko, alisema Mrs. Josephat na kuanza kusukuma kiti cha mwanae. Baba bana, mimi sitaki kwenda kanisani. Unataka bana, alijibu Mrs. Josephat kwa akiwa anaondoka na mwanae. Rania ametuona? Ndio, alijibu Malcolm. Safi sana. Nadhani hatakuwa karibu na wewe tena. Malcolm alimtizama tu kisha akaweka mikono yake mfukoni na kuondoka zake. Upande mwingine wa simulizi, saa 10 timu na watu walikuwa ndani ya kanisa huku mchungaji akiwa na wahubiria watu. Baba, naenda uani. Ngoja nikupeleke. Hapana, usijali, alijibu Rania akimuonesha kwamba kiti chake kina namna ya kukikontrol na kumpeleka atakapo. Haya, ngoja basi nimtizame Tania. Baba, naweza bana. Haya sawa, alijibu Mr. Josephat. Na wakati huo pembezoni mwa vyoo zilisikika sauti za watu wakiwa wanafanya mapenzi, kwani miguno ndio ilikuwa inasikika. Rania alipokelewa na milio ile na aliamua kwenda kutizama ni wakina nani hao wanaothubutu kufanya upumbavu huo ndani ya vyoo vya kanisa. Kelele hizo zilimpeleka kwenye korido ambayo ilikuwa na vingazi kadhaa vya kushuka na kuelekea kwenye store ya kanisa. Alisimamisha kiti chake baada ya kuona kinachofanyika na ni wakina nani walikuwa wanakifanya kile. Malcolm na Tania walikuwa wakistareheka na Tania alionekana kunogewa zaidi kwani miguno yake ndo ilikuwa ikisikika. Oh Mungu wangu, alishtuka Tania kwani yeye ndo alikuwa ni wa kwanza kumwona Rania huku akianza kufunga vifungo vya shati lake kwani maziwa yake yalikuwa yako nje. Alishika sketi yake na Malcolm wala lile halikuweza kumshtua kabisa, ndo kwanza alikuwa kawaida tu tena asihangaika hata kurudisha chochote kile ndani ya suruali yake. Mashetani wakubwa nyie, mnasubutije kufanya uchafu wa mahali patakatifu? Rania, sio kama mnavyoona ni kwa usinishike wewe. Rania alikataa kushikwa na hapo mtumishi mmoja wa kanisa alikuja. Kuna shida watu wa Mungu? Rania aligeuza kiti chake na kuondoka pale. Rania aliita Dr. Sande aliyekuwa amekutana naye mbele. Umemwona Tania? Akauliza Dr. Sande, na alipomtizama usoni aligundua Rania hayuko sawa. Uko sawa Rania? Tafadhali nipeleke nyumbani, alijibu Rania akiwa analia. Kuna mahali panauma au umejitonesha? Nahitaji kwenda nyumbani, alisisitiza Rania kwa machozi zaidi. Sawa sawa, twende. Dr. Sande alimsukuma Rania na kuondoka naye. Malcolm alitokea upande ambao palikuwa na ukuta na kutazama tukio la Rania kuondoka na Dr. Sande. Alishia kucheka tu kwani mpango wake ulikuwa ukienda namna jinsi anavyotaka kwa muda wote. Upande mwingine wa simulizi, umemwona Rania? Akauliza Mr. Josephat, na Tania alibaki kimya huku akishindwa kujibu. Tania aliita Mr. Josephat na simu ya Mr. Josephat iliingia ujumbe wa message. Rania ametaka kwenda nyumbani, kwa hiyo nampeleka. Tania, hautaona tabu kama mtaenda kukaa naye, si ndio? Ya, naenda. Nenda kujulisha itakavyokuwa. Tania akaondoka haraka sana kuelekea nyumbani.
Upande mwingine wa simulizi, Dr. Sunday alimfikisha Rania na kumpima homa. Kuna kitu itakuwa kimekushtua. Nahitaji kupumzika Dr. Sunday, tafadhali unaweza ukaniacha? Ndio Rania, alijibu Dr. Sunday na kumwambia, nitakuwa sebuleni, chochote utakachokitaka basi unipigie tu. Sawa. Sawa, alijibu Rania. Yuko wapi Rania? Aliuliza Tania pindi alipokuwa amefika tu ndani. Amepumzika. Amekwambia chochote kile? Chochote kama nini? Nakuja. Tania alipanda ngazi haraka haraka na kuelekea chumbani kwa Rania. Rania, tunapaswa kuongea. Toka chumbani kwangu. Rania alimfukuza dada yake. Sitatoka hadi tuongee. Alisisitiza Tania na kwenda kufunga mlango. Mimi na Malcolm ni wapenzi. Hainihusu mimi. Toka chumbani kwangu, sitaki kuona. Oh, kwa nini? Kwa sababu ulimpenda Malcolm eh? Nini? Unataka kumwambia Dr. Sunday ya kuwa mimi na mahusiano na Malcolm? Feel free. Kamwambia tu kwanza utakuwa umenisaidia kwa sababu simpendi. Rania alimtizama na kutikisa kichwa chake. Hivi unadhani Malcolm anakupenda kweli? Alicheka Tania na kugonga mikono yake mwenyewe. Ngoja, kwa hiyo unataka kusema kwamba anakupenda wewe? Oh, excuse me Rania. Kila mtu katika hii nyumba anafanya kila kitu kwa ajili yako kwa sababu babako anataka. Hakuna mtu anafanya kitu kwa sababu ana mapenzi na wewe. Toka nje, alisema Rania huku machozi yakiwa yanambubujika. Natoka, ulizani kwamba nitakaa hapa milele. Mwambie pia babako kama unataka kwa sababu simuogopi. Toka! Alipiga kelele Rania kwa sauti kubwa. Sauti ile ikamfikia Dr. Sunday aliyekuwa sebuleni na alipanda haraka haraka akimfuata Rania. Tania alifungua mlango na kelele za Rania kumfukuza bado hazikuweza kukauka huku zikiwa na kilio cha uchungu. Dr. Sunday alimfuata Rania na kuanza kumtuliza. Tulia, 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 tulia. Ondoka, sitaki mtu chumbani kwangu. Sawa basi tulia, alijibu Dr. Sunday na yeye akaondoka huku akimfuata Tania. Nini kimetokea? Amwache na mashetani yake huyo, alijibu Tania akimwacha njia panda Dr. Sunday. Mashetani yake? Tania, na kuuliza kitu serious hapa afu na kuuliza kama Dr. Rania. Sasa kamfuate mgonjwa wako na umuulize hilo swali. Mimi sio mgonjwa wako Sunday, mimi ni mpenzi wako eti. Alijibu Tania na kuelekea chumbani kwake. Hey, design kama simulizi imeanza kuchangamka msikilizaji. Basi endelea kubaki na mimi, tupo katika sehemu hii hapa ya 5 kuendelea kujua nini kiliendelea. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Simulizi kimeandikwa na Salum Rashid Ramadhani, director wen niko nyuma mic studio za Simulizi Mix. Tunaendelea. Jamani, mbona mchanganya tu mimi hapa? Alilalamika Dr. Sunday na kubaki akiwa ameshika kiuno chake. Simu yake iliita na alikuwa ni Mr. Josephat. Hello. Anaendelea jirani. Ah, tumbo tu la mwanamke ndo lilikuwa linamsumbua, yupo na dada yake huko. Alidanganya Dr. Sunday. Ah, bora hata maana nilipata mashaka kweli kweli. Au siwe na wasiwasi wala mashaka kabisa, wako sawa wote. Asante sana Dr. Sunday. Hata hivyo hapa ndo tunakaribia kumaliza maliza hivi. Tutakuwa hapo muda si mrefu. Upande mwingine wa simulizi yetu, Malcolm alikuwa ndani ya jumba moja la kifahari huku akikumbuka tukio la Rania kumkuta na Tania. Alisha kucheka tu. Nilikupangia mpango mwingine kabisa, lakini huu ulioweza kuleta nimeupenda zaidi Rania. Napenda namna ambavyo unakuwa unaumia ndani kwa ndani na huwezi kumwambia mtu yeyote kwa kuwa unahofia utawaumiza. Alitoa simu na kumpigia mama yake ambaye alikuwa akiishi kisiwani na binti yake Angel. Halo mama. Hatimaye leo ndo umetupigia simu. Shikamoo mama. Marhaba. Unaendeleaje huko na hicho kisasi chako kisichokuwa na kichwa wala miguu? Angel yuko wapi? Nahitaji kuongea na binti yangu. Lakini majukumu ya kibaba hata huyafahamu zaidi ya kutuma pesa tu. Kama Angel hayupo hapo kwa sasa hivi basi nitakupigia baadaye. Hebu usikate simu. Haya, ongea na huyo unayetaka kuongea naye. Alijibu mamake na kuita. Angel. Alikuja mtoto mmoja wa kike mwenye miaka 5. Abe bibi. Zungumza na baba yako hapa. Baba, alo baba, shikamoo. Marhaba, hujambo malkia wangu? Sijambo. Utakuja lini baba? Nitakuja malkia wangu. Leo nimemisi sana sauti yako nikaona basi nikupigie simu. Baba, naam. Utakuja lini na mama? Alihoji Angel ambaye Malcolm alishamwahidi atakaporudi tu basi atamrudia na mama mwingine. Malcolm alikumbuka ya kwamba dakika chache zilizopita amemwacha Karen akiwa anafunga ndoa ndani ya kanisa, na yeye alimfikiria Karen kama mwanamke wake na ndio mama wa mwanae huyo Angel. Nitakuja kuzungumza na wewe ila kwa sasa hivi hatuwezi kuongea kwenye simu, sawa? Mama hayupo tena. Amekufa kama mama mwingine? Hapana, sijasema hivyo Angel wangu. Nitafutie mama bana. Nataka niwe na baba na mama na bibi. Ewe muda wa kutafuta mama anautoa wapi na amebeba makisasi tu yasiyokuwa na kichwa na miguu, alizungumza bibi yake. Nitawapigia simu siku nyingine, nawapenda jamani, bye.
Aliaga Malcolm na kukata simu kisha akachukua kinywaji kikali na kukinywa huku akiwa juu kabisa ya nyumba yake huku akitazama kasri la Mrs. Josephat ambalo halikuwa mbali na nyumba yake halisi. Upande mwingine wa simulizi, Rania aliongea Mrs. Josephat chumbani kwa binti yake. Rania alifuta machozi yake na kumkaribisha. Karibu baba. Mrs. Josephat alizama ndani. Bado hujisikii vizuri? Nimemwambia nani akuandalie dawa kwa ajili ya tumbo lako? Mrs. Josephat alipozungumza maneno hayo, Rania aliyakumbuka maneno ya dada yake. Kila mtu katika hii nyumba anafanya kitu kwa ajili yako kwa sababu baba yako ndo anataka. Hakuna mtu ambaye anafanya kitu kwa sababu ya mapenzi na wewe ndani. Rania alitikisa tu kichwa na muda huo naye nani alikuja akiwa na kibakuli chenye dawa. Nimejitahidi kuiweka na sukari ili usihisi uchungu. Mrs. Josephat alipokea ile bakuli na kuonja ile dawa. Hayashika, jitahidi hii uinywe, tumbo la hedhi litapoa. Hapana, nataka kulala tu, alijibu Rania na kusogeza kile kibakuli kisha akalala na kujifunika hadi usoni. Rania, huwezi kupona binti yangu kama hautakunywa dawa. Nani, sihitaji chochote kile, tafadhali tokeni ndani ya chumba changu, alisisitiza Rania. Nani alichukua kile kibakuli cha dawa na kumtaka Mrs. Josephat atoke na kuacha. Au nikakuitie Malcolm? Baba, unaweza kuacha kuwatumatuma watu wanifanyie vitu? Aliuliza Rania akainuka na kukaa kitandani. Kwa nini unasema hivyo? Akauliza Mrs. Josephat. Kwa sababu watu wananifanyia vitu kwa kuwa wewe umewaambia, lakini sio kwa sababu wana mapenzi na mimi baba, alisema Rania huku akiwa anatoa machozi. Umeyatolea pia maneno, lakini sitaki umwambie mtu yoyote afanye kitu kwa ajili yangu, na sitaki kufanyiwa kitu chochote na mtu yoyote, nitafanya vitu vyangu mimi mwenyewe, aliongea Rania kwa sauti kali na kupiga kofi bakuli la dawa lililokuwa amelishika nani. Dr. Sunday aliingia na kuwaambia wote wamwache atulie. Mrs. Josephat alitoka huku akiwa hajaelewa maneno ya binti yake. Dr. Sunday alimwambia Rania, tunarudisha mlango muda wote ukijisikia upo poa. Tunarudisha mlango muda wote ukijisikia uko poa, unataka kuja nje nipigie, nitakuja hapa kukutoa. Dr. Sunday alimfunika vizuri na kuondoka. Rania alizidi kulia na tukio lililokuwa likitembea kwenye kichwa chake ni tukio la Malcolm na Tania, ukijumlisha na maneno ya Tania. Hii Rania akabaki tu kilia ndani kwa ndani, ndani ya chumba chake na kitandani, huku akihisi upweke wa ajabu. Alianza kugusa pua yake na sasa alikuwa anahitaji japo madawa ili awe sawa. Aliamka na mguu wake mmoja ukianza kutafuta kwenye machimbo yote ya madawa yake na hakuambulia chochote kile zaidi ya kuvurugaruga tu, na sasa alibaki chini akizidi kulia. Upande mwingine wa simulizi, na nje nyumba yao hafla iliendelea huku watu wakiwapongeza wanandoa wapya. Umemfanya nini Rania? Akauliza Dr. Sunday akimtafuta tena Tania kwa mara nyingine akimuuliza swali lile lile. Sunday, are you serious? Babako ametoka chumbani kwa Rania sasa hivi na kilichotokea sio kizuri. Sasa na usikaje hapo dokta? Kwa sababu kipo ulichomfanyia Rania. Hawezi kukasirika tu pasina sababu. Oh, kwa hiyo unamfahamu Rania vizuri sana kuliko mimi mpenzi wako, si ndio? Usichanganye mambo hapa Tania. Tania alita Mrs. Josephat huku akiwa anakuja wangu wangu na kumfuata. Nimekuambia mimi sasa shughulika na baba yako, alizungumza Dr. Sunday na kuondoka kimwacha pale. Kumetokea nini kwa Rania? Unamaanisha nini baba? Ameniambia kauli ambayo nina hakika kabisa wewe ndio umemwambia. Baba, amekwambia nini? Mimi sijazungumza chochote na Rania. Sasa kama sio ni Davonia na kama sio Davonia ni mama yako. Nitamjua tu huyo aliyesema hayo maneno na nina uhakika kesho atakuwa nje ya geti langu. Sitaki mpuzi yote anitesee mwanangu ndani ya nyumba yake mwenyewe. Mrs. Josephat wakati akiyasema hayo aliyasema kwa sauti kubwa, na wakati huo wageni walikuwa wote walikuwa kimya wakimsikiliza yeye tu, kwani muziki ulikuwa umekwisha zimwa. Mrs. Josephat aliondoka na kurudi ndani huku Mrs. Josephat akimfuata na yeye. Umeongea vitu gani pale mbele ya umati wa watu? Kwa nini umeiharibu sherehe ya mtoto? Baba, ni vitu gani ambavyo umeongea pale nje? Kwa nini hujawahi kutaka niwe na furaha mimi japo siku moja tu? Kweli unaniharibia hadi siku ya ndoa yangu? Alihoji Davonia na yeye akiwa anamfuata babake. Yaani huyo Rania anakufanya utuone kwamba sisi kama vinyago tunatakataka kwako, si ndio? Kwani tumekukosea nini we baba? Ni kwa kuzaliwa na mama tofauti na Rania au ni nini? Akauliza Tania akiwa analia. Kuna muda natamani hata mama yake na Rania ndo angelikuwa mama yangu mzazi ili uache kunidharau na kuniona mimi sio chochote kwako. Nimesema hivi, aliyemwambia mwanangu watu wanamfanyia vitu kwa kuwa mimi ndo nawaagiza, namtaka hapa nani wewe?
Aliuliza Mr. Josephat ambaye hakujali maneno ya Davonia wala Tania waliokuwa wakimlalamikia. Yaani wewe mzee hujali chochote kile kuhusu sisi. Akalalamika Davonia na kutoa mkono babake. Ni wewe si ndio? Akamgeukia Tania na kumuuliza kwa mara nyingine tena. Tania akabaki akilia tu kwa akiwa anatikisa kichwa chake. Achana na watoto wangu maana kwako wanaonekanika kama ni mashetani tu, alafu huyo muuaji mdogo na mla madawa kulevya ndo malaika eh. Mr. Josephat aliinua mkono wake akitaka kumpiga kibao mkewe na Davonia alimzuia. Usubutu kumpiga mamangu kwa ajili ya huyo mwanao aliye act kama kichaa juzi kisha kapona. Mr. Josephat aliwanyoshea kidole chake na kuondoka akiwaacha pale na wakilia, na yeye alielekea chumbani kwake huku akivunja vunja vitu. Kucha. Davonia, nenda nje kwa ajili ya wageni. Tania aleta Mr. Josephat akiwa anamfuata Tania ambaye alikuwa akilia tu. Sitaki mtu anishike. Tania naye alikimbilia ndani kwake huku Mr. Josephat akimfuata. Upande mwingine wa simulizi, kwa nini huyu mzee anamthamini sana Rania kuliko hata mwanae wa pekee wa kiume? Karina alimuuliza Malcolm ambaye alikuwa akipata kinywaji kama wageni wengine wale. Kwa Malcolm alimtazama Karina na hakumjibu chochote kile. Oh, come on, usiniambie kama umekasirika hadi sasa hivi. Usinishike kwa sababu watu watashangaa. Embu imagine ndani ya sherehe yako ya harusi unataka kumshika mwanaume mwingine kifuani kwake. Karen alitazama watu na alikutana na mtu mmoja ambaye alikuwa akiwatazama. Alirusha mkono wake chini na kuacha kumshika Malcolm huku akitabasamu tu. Ulimalizanaje na Rania? Kwa sababu hakuwa poa toka alipotuona. Alikuwa anakupenda eh? Au ulishalala naye tena? Haikufiti. Nini? Mke wa mtu kumuonea wivu mchepuko. Alijibu Malcolm na kuondoka. Malcolm alitaka naye kama amesikia kichwa na Davonia hapo hapo. Alimtazama Malcolm kwa hasira na kumgeukia Davonia akiwa anatabasamu. Imekuwaje? Babangu ni kama amepata ukichaa. Sijui nani kamwambia Rania ya kwamba hakuna anayempenda ndani ya hii nyumba. Kila kitu anafanyiwa kwa kuwa babake anataka afanyiwe. Ila kama kweli, bora unyamaze na usisupport kabisa chochote kile kwa sababu unaweza kujikuta nje ya hii nyumba. Kwa nini? Kadri utakavyozidi kukaa hapa ndani basi swali lako litajibiwa na matendo utakayoona hapa ndani. Upande mwingine wa simulizi. Palipambazuka asubuhi na watu walikuwa mezani isipokuwa Mr. Josephat na binti yake Rania. Rania yuko wapi? Akauliza Karen kuwachokoza tu. Hilo swali muulize kaka yako, sijui mdogo wako yuko, kwa sababu yeye ndo anapaswa kujua wapi alipo mtoto wa bosi wake. Alijibu Tania huku akimtazama Malcolm ambaye alimkata jicho la chini kwa chini na kuinuka kutoka pale mezani. Baba, sitaki kufanya chochote kile jamani, kwa nini usiniache? Hujala jana usiku Rania wangu. Asubuhi hii tena hutaki kula chochote kile, kwa nini? Kwa sababu sitaki kula jamani, niache, alisema Rania. Malcolm aliingia na kukohoa kidogo. Haya, ona Malcolm yuko hapa na yeye amekuja kuchukua. Sikia, kama utataka pia akulishe leo, nitamwambia tu afanye hivyo. Baba, hebu toka chumbani kwangu na ukitoka ondoka na huyo shetani wako hapo. Mr. Joseph ungetupisha kidogo. Alisema Malcolm na Mr. Joseph akaondoka. Malcolm alifunga mlango na kumgeukia Rania kisha akatabasamu kimadharau akimcheka. Umeumia eh? Au maumivu hajafikia hata theluthi ya kile ulichomfanyia mke wangu na wanangu. Oh, kumbe umeshajua nimekutambua Dr. Malcolm au Mari eh? Vyovyote vitakavyopenda kuniita binti muuaji. Alijibu Malcolm huku akiwa anatoa heshima. Alichukua kiti na kukaa pembeni ya kitanda cha Rania huku akiwa anakula nyusi zake. Unajua wewe ni mjanja sana. Umewazidi watu ndani. Nimekaa hapa kwa miaka 5 nikikusubiria wewe tu. Hakuna yote aliyefahamu ya kwamba mimi ndo yule mwanaume mliyeniulia mke wangu na watoto wangu miaka 5 iliyopita. Lakini ilikuwa ni ajali. Ajali ya kurudia kumkanyaga mke wangu na watoto wangu kwa mara nyingine. Au ajali baada ya kumkanyaga na kumwacha hapo barabarani bila hata msaada wote Rania. Lakini sikuwa na akili zangu timamu, nilikuwa nimelewa Malcolm. Hiyo haikukupa haki ya kumuua mtu Rania. Starehe zako wewe hazihusiani na maisha ya mke wangu aliyekuwa akienda kujifungua mtoto mapacha. Najua, alijibu Rania akarudisha machozi. Hapana, bado haujajua. Nitahakikisha unalipa kwa kuyapokea maumivu niliyopokea na kuishi nayo hadi leo Rania. Kumbuka hilo. Alijibu Malcolm akiinuka. Malcolm, kwa nini usiniue mimi ili tuwe tumemalizana, achana kabisa na familia yangu. Malcolm alitoa mkono wake kwa nguvu na kumjibu, wewe pia hukuniua mimi. Uliniulia familia yangu. Malcolm alimsukuma Rania ambaye alijigongeza mkono wake uliokuwa na POP.
Nitahakikisha familia yako inapitia niliyoyapitia na wewe utakuwa ukiyatizama tu, kwa sababu hakuna atakaye kuamini pindi utakaposema mimi ndiye mume wa huyo mwanamke uliyemuua. And hutaki kula vizuri sana kwa sababu hata familia yako pia huko chini haili, na nadhani babako hajala kuanzia jana usiku, na jinsi alivyo mzee sana kabisa kama atakuwa na maisha marefu kwa kweli. Mariko aliondoka zake na Lena akabaki akiwa analia tu ndani ya chumba chake. Simu Dr. Sunday iliita na alikuwa ni Lania. Alitazama simu yake na akishangaa kwa sekunde kadhaa na kupokea. Halo Lani. Njoo nishushe kwenye ngazi, njaa inaniuma. Aliposema hivyo Lania na Dr. Sunday alimjibu na kuja, kisha akakata simu yake. Kuna nini? Amesema nahisi njaa nikamfuate. Dr. Sunday aliinuka na kweli alirudi na Lania mezani ambako kila mtu alikuwepo isipokuwa babake Mr. Josephat. Hatimaye malkia wa nyumba ameamua kushuka sasa kuja kunywa chai. Alisema Tania na Lania alimtizama kwa jicho la usinisemeshe, kisha akampigia simu babake. Halo binti yangu. Sikuwa ni mezani, babako wapi? Nipo nakuja binti yangu, nakuja sasa hivi. Mrs. Josephat alitoka haraka haraka sana. Haujanisubiri sana si ndio? Akauliza akiwa anaketi. Nimekusubiri la kidogo tu. Alijibu Lania na kutabasamu. Sawa, hatuanzeni kupata kifungua kinywa jamani. Mrs. Josephat alimtizama Marco na kumpa shukrani. Baba, hivi najua jana uliharibu shughuli yangu. Samahani, aliomba radhi Mrs. Josephat. Samahani? Yaani hivyo tu? Ulisababi kwa nini usinyamaze muda wa kula? Akahoji naye Rania. Oh, malkia wa nyumba umeongea sasa. Lazima useme tu nyamaze kwa sababu sio shughuli yako iliyoharibika jana. Alisisitiza Karen. Anajali nini kuhusu familia? Anachojali yeye ni drama zake tu kwenye mambo ya wenzake. Alizungumza Mrs. Josephat. Lakini jana hakuwa poa kuanzia kanisani jamani. Muoneni basi hali yake. Amevunjika mguu na mkono, mlitaka naye pia akae nje kweli? Nani alisema hayo? Haya, mamake wa mzazi mwingine kaongea naye huko. Alijibu Mrs. Josephat. Lakini hata nyie mnaona hali yake. Rani hayupo poa jamani, akasisitiza Upendo. Bendera fuata upepo huyo. Tania naye alisema hilo. Kama mmeshiba tafadhali mtupishe mezani. Mr. Josephat alisema hilo na kuwatizama kwa sura yake mamlaka. Wote walinyamaza kimya na aliamua kuanza kula. Baba, tukimaliza hapa nina kikao kidogo cha familia. Sawa. Kwa nini? Unataka kuongea nini? Akauliza Tania ambaye alishapata mashaka huenda anataka kusema kile kilichotokea baina yake na Marco. Tukimaliza kunywa chai tutabaki hapa hapa. Unataka dakika ngapi binti yangu? 10 zinanitosha kabisa. Kwa nini dakika zote hizo? Aliuliza Tania. Sina muda wa kuongea habari zako na huyo mpumbavu mwenzako, kwa hiyo relax eh. Mpumbavu mwenzake? Unamaanisha nini hapo? Akahoji Dr. Sunday. Ni mchumba wako. Nadhani muulize mwenyewe baada ya kikao changu kuisha eh. Alijibu Rania. Unadhani Rania anataka kusema nini kwenye hicho kikao? Baki kidogo. Bado tupo katika sehemu ya 5 msikilizaji, tunasogea mbele zaidi ya simulizi ya Watchman, yani mlinzi. Ikawa hivyo msikilizaji, walimaliza kunywa chai na wote wakabaki mezani. Nataka kufahamu kaburi la yule mwanamke niliyemuua. Familia nzima ilihamanika. Marco alishtuka kweli kweli. Mwanamke uliyemuua? Akauliza Dr. Sunday ambaye hakuwa akifahamu habari hizo. Oh, bado hamna mahusiano mazuri sana. Nilimgonga mwanamke mjamzito na watoto wake wawili walifariki papo hapo, nataka kuona makaburi yao. Alizungumza Rani na kumtizama Marco. Rani, kwa nini umeliongea hili swala? Tulishakubaliana kutoliongelea tena. Nahitaji kuona makaburi yao kisha nitoe heshima zangu za mwisho kwa kuyafukua. Umeshakula madawa yako? Akauliza Davonia. Wakati wote huo Marco alikuwa amekunja ngumi yake kisawasawa kwa hasira na kujizuia, kwani alijua Rania anamkera ili aweze kujitaja mwenyewe. Sitaki kusikia hizi habari, na kama kikao kilihusu hili swala nimekifunga, kimeisha sasa hivi. Mrs. Josephat aliinuka na kuondoka. Tania, tunapaswa kutafuta kaburi la huyo mwanamke. Kwa nini unaniambia mimi hivyo? Mimi sihusiki katika hili. Usiniingize kwenye haya mauaji yako. Oh, usike. Kama nakumbuka vizuri, kwa mara ya pili wewe ndo ulipanda juu ya ule mwili wa yule mwanamke. Alifanyaje? Akauliza Dr. Sunday. Oh, mchumba wako muuaji huyo. Na sio muuaji tu. Ana katabia fulani hivi ambacho Malcolm anaweza kukielezea, si ndio? Alimgeukia. Malcolm aliinuka na kuondoka zake pale mezani. Umeongea vitu gani mbona hata vieleweki? Akauliza Davonia. Nadhani ashatumia madawa yake ya kulevya huyu. Hebu mpelekeni huko klabu anapotakiwa kwenda, maana anaongea upumbavu tu hapa. Mrs. Josephat aliinuka na akaondoka. Upendo, hebu nenda kasimamie shughuli yako huko nje. Hakikisha kwamba kila kitu kimerudi sehemu yake. Sawa mama. Upendo aliondoka pamoja na mama yake. Twende jamani, tunachelewa kazini.
Davoni aliinuka naye Tania aliinuka huku akimtazama Rania kwa hasira kweli kweli. Dr. Sunday naye aliinuka na kumfuata Tania. Sasa mezani alibaki Rania na Karen waliokuwa wakitazamana. Kwa nini leo umeleta hilo swala la mauaji hapa mezani? Kwa nini usiende kumuuliza mpenzi wako kwa sababu atakuwa na majibu marefu na mazuri yatakayokuridhisha wewe? Kwa nini hayo majibu marefu usinipe wewe? Akauliza Karen. Ukinitazama unaona kama vile nina muda wa kujielezea wifi? Akauliza naye Rania na kumfanya Karen atabasamu. Mariko aliniambia wewe ni mjanja. Ila nithibitishia sasa. Ngoja usitaki kuniambia kwamba umeshamfahamu Mariko nani. Hata wewe ni nani? Hivyo unajisikiaje pale ambapo unajua kabisa unashare mwanaume wako na watu wote walioko mezani? Husikii kinyaa labda? Alicheka Karen kwa hasira sana na kuuliza, unaongea hayo kwa kuwa wewe ni mmoja kati ya walio na Mariko sio? Alicheka Rania tena kwa sauti tu. Samahani wewe, unanionaje labda? Kama mwanamke ambaye ni mwepesi kama wewe na hao wenzako huku ndani. Mimi sio mrahisi kiasi hicho. Oh, kwa hiyo tuseme wewe ni mgumu ndio maana ulisababisha kifo cha mama na watoto wake. Akauliza Karen na hapo Rania kicheko chake kilikata. Oh, samahani wewe kwa kukumbusha kitu gani ulikifanya miaka 5 iliyopita eh? Alisema hilo Karen akiinuka mezani na kuondoka huko akimwacha Rania pale mezani. Lakini tukio lilijirudia tena kichwani kwake na alipoa kweli kweli. Upande mwingine wa simulizi. Kwa nini unataka kusemaje? Kama huniamini basi hatuna haja ya kuendelea huu uchumba wa kipumbavu. Tania alivua pete na kumkabidhi Dr. Sunday mkononi mwake. Dr. Sunday alimshika Tania na kumrudisha mlangoni. Mimi sio mjinga hivyo Tania. Nitajua tu Rania anaongelea nini na baada ya kukifahamu niamini mimi. Utaniona mbaya. Alishika mkono wa Tania na kurudisha pete yake ya uchumba. Usisubutu kuvua tena kwa mara nyingine. Alitoa onyo hilo Dr. Sunday na kutoka ndani wa kwanza na akamwacha Tania. Nitakuonesha Rania. Alitoa simu yake kwenye pochi na kupiga namba fulani hivi. Halo, mwambie Kevo anitafute, nataka kuzungumza naye. Alikata simu yake na kutoka chumbani kwake akienda kazini. Upande mwingine wa simulizi. Malcolm aligonga mlango ndani ya ofisi ya Mr. Josephat. Mr. Josephat aliita na Mr. Josephat alikurupuka kwenye mawazo yake. Oh, Malcolm umefika? Karibu sana. Na samahani pia kwa kukusumbua, lakini nahitaji kuzungumza na wewe sehemu tofauti na nyumbani. Usijali bosi wangu, nimeshafika. Sijui naanzia wapi ili unielewe, lakini nahisi tu kuna namna Rania ameshaanza kuleta tabia za mama yake. Sijakuelewa, sijui. Mama Rania na mimi hakuna mzuri hata mmoja. Wote tulikuwa ni wakatili ila mama yake alizidi. Unafahamu wale ma silent killer? Na hisi Rania ndo naenda huko. Bado sikuelewi Mr. Josephat. Huwezi nielewa. Mimi mwenyewe sielewi. Ila napata hisia mbaya kwamba kuna kitu kitatokea. Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Nataka umuoe Rania. Mariko alitoa macho kweli kweli kwa mshangao na kumuuliza, umesema nataka nimuoe nani? Rania binti yangu. Huyo muuaji? Akauliza Mariko akimtazama Mr. Josephat. Ilikuwa ni kosa ambalo binti yangu analijutia mpaka leo. Na kama mimi nisingelikuwa kuingilia huenda asingelikuwa hivi alivyo. Nachotaka ni wewe umuoe Rania. Wewe pekee ndo ambaye unaweza kumdhibiti. Mariko alifikiria kwa muda kidogo kisha akamwambia, hapana, ndoa ni kitu kizito na kinachukuliwa kwa upana. Mimi siwezi kumuoa mwanamke ambaye simpendi. Sijakwambia umpende, nimekwambia umuoe. Alitoa mkataba ndani ya bahasha na kuweka mezani. Utamuoa kwa mwaka mmoja tu. Kila mwezi nitakulipa milioni 2. Ikiwa utafanya kama ninayotaka uyafanye. Mambo gani? Hakuna kumwingilia mwanamke mmoja hata kama atataka yeye. Ninachokitaka ni aache madawa kulevya na kufikiria tukio lililotokea miaka 5 iliyopita. Nahitaji kufikiria kidogo mzee wangu, kisha nitakujibu. Hatuna muda Marco, akasisitiza Josephat. Sawa, utafanya milioni 2,500,000 kwa sababu unajua mtoto wako mudi yake inabadilika kila sekunde. Na hakuna ruhusa ya kumuudhi au kumpiga binti yangu. Hilo lipo kwenye mkataba eh? Akauliza Marco. Unafikiriaje? Akauliza Mr. Malcolm huku akitoa mkataba mwingine ambao ulikuwa wa ndoa. Saini hapa. Malcolm alisaini na kumrejesha Mr. Josephat. Hutamwambia Rania kwamba unataka umwozeshe kwangu? Nitamwambia, ila nimekusainisha wewe wa kwanza kabla hujabadili mawazo yako. Alicheka Malcolm. Hii yote ni mikataba ya awali. Tutasaini mkataba husika siku ya ndoa yenu. Sawa. Alijibu Malcolm na kutabasamu tu. Upande mwingine wa simulizi. Kwa nini umekuja ofisini kwangu? Nilimwambia akwambie unipigie simu tu. Alalamika Tania baada ya kumuona Kevo.
Usijali Tania, hakuna aliyeniona. Vipi umenimisi baada ya miaka 5 kuisha? Akauliza Kevo huku akitaka kumbusu. Sikukwambia uje hapa mimi. Vipi kama babangu atakuona? Niamini mimi ya kwamba atakuua. Atakuua kwa sababu yako Rania aligonga mtu na kuua siku ile baada ya kutufumania sisi. Lakini ya kuwa mtu alikuwa ni wewe umesahau? Akauliza Kevo. Funga mdomo wako huo. Alisema Tania na kumtoa nje ya ofisi yake. Nipigie simu, sijakwambia uje hapa na hakikisha kwamba hakuna atakayekuona. Kevo aliondoka na alipamiana na Davonia. Davonia alipofika mbele kidogo alisitisha hatua zake. Kevo? Alitaja jina hilo huku akiwa anashangaa, alirudi nyuma kumtizama na hakuweza kumwona tena. Haya bwana, tuna ujio mpya wa Kevo, yani ingizo jipya, toleo jipya kabisa katika simulizi yetu, aliyekuwa mchumba wa awali wa Rania ndani ya simulizi. Huku Mr. Josephat anamtaka Malcolm amoe binti yake Rania. Unadhani Rania atakubaliana na hilo? Basi hapo tunakuwa tunaweka nukta katika sehemu ya 5 kwa sababu kuna sehemu ya 6 msikilizaji. Na tukutane hapo tu katika sehemu ya 6 ndio kupata burudani ya simulizi yetu nzuri The Watchman, yani MLINZI, iliyoandikwa na Salma Rashid Ramadhani. WhatsApp 0677062012. Njoo pale kwamba nahitaji simulizi ya Watchman MLINZI, basi tutakuwa tunaipata mpaka mwisho bila kusubiri. Tukutane hapo kwa burudani zaidi. Bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri iitwayo The Watchman. Katika sehemu ya 5 tulikuwa tumeishia pale ambapo bwana Kevo ambaye tuliona kwamba alikuwa ni mchumba wa Rania kipindi cha nyuma, ambaye alisababisha mpaka akanywa pombe sana baada ya kumfumania dada yake Tania. Sasa tayari kama amempigia simu Kevo na kwa ajili ya kutaka kumpa kazi fulani hivi, lakini Kevo kama amefika mpaka ofisini. Kwa nini umekuja ofisini kwangu? Nilimwambia kuambia unipigie simu tu, akalalamika Tania baada ya kumwona Kevo. Usijali Tania, hakuna aliyeniona. Vipi umenimisi baada ya miaka 5 kuisha? Aliuliza Kevo kwa anataka kumbusu. Sikukwambia uje hapa mimi. Vipi kama babangu atakuona? Niamini mimi ya kwamba atakuua. Atakuua kwa sababu yako Rani aligonga mtu na kuua siku ile baada ya kukufumania wewe. Lakini hakuua mtu, ulikuwa ni wewe au umesahau? Aliuliza Kevo. Funga mdomo wako. Alisisitiza Tania na kumtoa nje ya ofisi yake. Nipigie simu, sijakwambia uje hapa na hakikisha kwamba hakuna atakayekuona. Kevo aliondoka na alipamiana Davonia. Davonia alipofika mbele kidogo alisitisha hatua zake. Kevo? Aliita jina hilo huko akiwa anashangaa, karudi nyuma kumtizama, hakuweza kumwona tena. Haya bwana, tukawa tumeona kuna ujio mpya wa Kevo ambaye alikuwa ni mchumba ali wa Rania ndani ya simulizi. Huku Mr. Josephat anamtaka Malcolm amuoe binti yake Rania. Unadhani Rania atakubaliana na hilo? Endelea kuwa nami katika sehemu ya 6 msikilizaji. Simulizi imeandikwa na Salma Rashid Ramadhani Mwita Sari Rashid. Inasimuliwa na elektroni kutokea hapa Simulizi Mix, unaipata kupitia YouTube Simulizi Mix, lakini pia WhatsApp 0677062012. Hapo unakuwa unaweza kuipata simulizi kwa uzuri sana. Tunaendelea msikilizaji katika sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea. Mzee, vipi tena unaenda wapi? Aliuliza Davonia alipomwona babake na Malcolm. Namsindikiza tu huyu jamaa nje ya ofisi. Usijali, acha niende naye mimi maana pia nina maongezi machache na yeye. Davonia alitangulia huku Malcolm akiwa anamfuata nyuma. Alifika hadi nje na alimgeukia Malcolm akimtizama tu bila kusema lolote lile. Malcolm alimtizama na alihisi kama vile huenda limesha sanuka la yeye kutoka na Karen. Sijui hata nianzie wapi, lakini nataka kujua Karen, unahisi atakubali kama nitamuomba anizalie? Malcolm alimtizama kwa uchungu kwa sekunde kadhaa kisha akamjibu kwa tabasamu feki. Hapo ungemuuliza, lakini mwenyewe ingekuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo mnapaswa kujadiliana na Davonia? Ni kweli, lakini nahisi kama vile huenda nikawa ninapeleka mambo haraka haraka sana, sijui hata. Basi kama naona hivyo ni vyema utulie tu, lakini sidhani mwanamke anayekupenda kwa dhati hawezi kuona kama mambo yanaenda haraka. Hata hivyo nyewe wote mna miaka zaidi ya 30, kwa hiyo ni vizuri kupata mtoto kwa haraka zaidi. Alijibu hilo Malcolm, na Davonia aliona anachokiongea ni sawa kabisa. Kama wanapendana kwa dhati basi hakuna haraka na umri pia umeenda. Upande mwingine wa simulizi. Nipe tu nani nitazinywa tu hivyo hivyo. Rania alichukua dawa na kuziweka mdomoni kisha akazitafuna, hali iliyomshangaza hadi nani. Rania alichukua maji kwenye glasi na kumeza dawa. Akarudisha glasi mezani na Nani akamuuliza, "Umekunywa dawa?" "Ndio," alijibu Rania na kufungua mdomo kuthibitisha lile. Okay, alijibu Nani na kuondoka chumbani kwa Rania akiwa bado na mashaka mashaka kidogo hivi. Aliufunga mlango wa chumba cha Rania na kuelekea jikoni. "Kuna nini mama?" akauliza Upendo. Nani alitoa simu yake na kumpigia Miss Josephat. "Halo Nani?"
Nahisi Rania hayuko sawa. Kivipi? Aliuliza Mrs. Josephat. Amekunywa dawa leo mwenyewe. Amezitafuna na kuzimeza kisha akanywa maji. Ametafuna dawa mwenyewe? Ndio. Una uhakika nani? Alihoji Mrs. Josephat. Ndio, nilitaka kumwekea kwenye maji akakataa, akachukua akazitafuna zote na kunywa maji mwenyewe. Nilimkagua hadi mdomoni, alikwisha zimeza. Sio sawa hiyo. Hebu ngoja nampigia simu Dr. Sande hapa, anakuja hapo kumtizama, kaa naye karibu. Alikata simu na Upendo alimcheka mama yake. Ila mama bwana, ina maana ndani ya kumeza dawa mwenyewe ndo hayuko sawa. Inawezekana ameshapata ujasiri jamani. Ujasiri gani? Kama mtu aliweza kujirusha kwenye bonde, itakuwa kunywa hizo dawa kiwe kitu cha ajabu kweli mama? Na nilimtizama mwanae na alihisi huenda kitu anachokiongea kikawa kina maana, labda Rania ameshaanza kuwa jasiri. Upande mwingine wa simulizi, nilizani nataka tuzungumze kwenye simu tu. Tania alikaa kwenye kiti na kutizama sehemu ile ambayo haikuwa na watu wengi. Vipi, unahitaji chochote kile? Akauliza Kevo. Hapana, alijibu Tania na kuvua miwani yake huku bado kitambaa kikiwa kimezunguka uso wake. Rania ameshakabidhiwa 60% za kampuni. Nini? Akauliza Kevo. Ni muda wako sasa kumrudia na kumuomba msamaha kisha umuoe na kufanya kama tulivyokubaliana awali. Hivi nadhani atanisamehe kweli kirahisi? Ndio. Rania alikuwa akikupenda sana nakumbuka. Alishakuhonga hadi gari alilokuwa amepewa na baba yake siku ya birthday yake. Najua, kwa hiyo uhakika hizo 60% ni zake sasa hivi, si ndio? Ndio. Unachopaswa kufanya ni kuchangamka kwa sababu yupo mwanaume mwingine anayetaka kuingilia mpango wetu. Namba zake najaribu kumpigia kila siku hazijawahi kupatikana. Nitakutumia namba zake mpya. Alizungumza Tania akitoa kitita cha pesa kwenye pochi yake na kumwekea pale mezani kisha akaondoka zake. Kevo alivuta kitita kile cha pesa kwa tabasamu. Upande mwingine wa simulizi, muda wa chakula cha mchana ulifika na mezani alikuwa Mrs. Josephat, Kareni, Rania, Marco, Nani na Upendo. Hapo hapo aliingia Mrs. Josephat. Kweli nilizaliwa kipindi cha mavuno. Baba, aliita Rania baada tu ya kusikia sauti ya baba yake. Nimekuja tupate chakula cha mchana. Karibu ndo tuko mezani hapa. Davoni hajafika na Tania? Kwani ulipaswa kuwa hapa? Akauliza Mrs. Josephat. Ndio, nimemwambia chakula cha mchana wote tuwe hapa, kuna jambo napaswa kuambia kwa pamoja. Nadhani ndo hao hapo wanaingia. Alizungumza nani baada ya mlango kufunguliwa. Kaeni. Waliketi wote na Mrs. Josephat alifungua chakula kwa maombi kama kawaida yake na wakaanza kula. Tutaongea tukiwa tunakula kwa sababu baada ya hapa tunapaswa kuwa kazini on time. Alizungumza Mrs. Josephat. Rania na Malcolm wataoana hivi Jumamosi. Nini? Akauliza Tania. Malcolm anamuoa nani? Akauliza Mrs. Josephat. Rania aliacha kupeleka kijiko chake mdomoni na kumuuliza babake. Umesema nani anaolewa na nani? Akauliza na nani Rania. Wewe na Malcolm mtaoana ndani ya siku 5. Mimi sitaolewa na Malcolm, alijibu Rania. Hakuna aliyeomba ruhusa Rania ya kuolewa naye, mimi nimekupa tu taarifa. Na mimi nimekurudishia majibu ya taarifa zako, alijibu Rania. Nitazungumza na mchungaji kuona siku gani atakuwa na nafasi ndani ya siku hizi 5 ili jambo hili liishe, tuendelee na mengine. Mrs. Josephat kazi yao yake na Rania alichukua kisu kutoka mezani kisha akakiweka kwenye mshipa wake wa mkono. Nimesema sitaolewa na Malcolm. Mrs. Josephat hakumjibu mwanae chochote kile. Baba, lakini kama Rania hataki kwa nini umlazimishe? Akauliza Tania. Jamani, ndoa ni jambo kubwa mume wangu. Huwezi kumlazimisha mtoto kama hataki. Mrs. Josephat, samahani lakini sidhani kama ni sahihi. Itakuwa Rania hataki. Alizungumza naye nani? Sema wewe, maana tukizungumza sisi tunaonekana kama vile hatumpendi mtoto. Bosi aliita Upendo na Mrs. Josephat akainuka. Muwe na mchana mwema jamani. Aliondoka na kumwacha Rania anapiga kelele kama kichaa huku akiwa anamrushia kile kisu kilichompita na kwenda kupasua veso. Malcolm alipaswa kuongea na sio kuwa kimya. Hii sio sahihi kwako Malcolm. Huwezi kabisa kulazimishwa kumuoa mwanamke usiyemtaka, alisisitiza Mrs. Josephat. Nani kasema nimelazimishwa kumuoa? Nini? Yaani kama unataka kumuoa Rania? Akauliza Karen. Ndio, alijibu Malcolm huku akiwa anatafuna tikiti. Malcolm, umesikia nilichokuuliza au najibu tu ndio? Akauliza Karen. Umemwambia babangu unataka kunioa eh? Rania akamuuliza Malcolm. Hapana, ila yeye ndo amesema kama mimi niko wewe. Sasa unapaswa kukataa kwa sababu sipo tayari kuolewa na wewe. Wewe ndo ambaye haupo tayari, ila mimi nipo tayari, alijibu Malcolm na kuinuka. Nimekwambia sitaki ndoa na wewe, siwezi kuolewa na wewe. Mimi sio ndio kuambia habari za ndoa, kwa hiyo malalamiko yako hayo mpelekee babako huko. Malcolm aliita Karen na kuinuka kisha akamfuata na kumwambia, tunapaswa kuongea. Alimshika mkono na kuondoka naye pale mezani. Tania alitupa kijiko mezani na kuondoka akielekea chumbani kwake. Alifunga mlango kwa hasira moja kwa moja akampigia simu Kevo.
Nani ataibuka kidedea kati ya Malcolm na Rania? Ndoa tunayo au tuna wazee? Andika kwenye comment hapo chini msikilizaji. Na kwanza tunaanza sehemu ya 6 na burudani inazidi kukorea hapa ndani. Hello, unapaswa kuharakisha au utakosa kila kitu. Ukimaanisha nini? Akauliza Kevo. Ndani ya siku 5 Rania anakwenda kuolewa. Nini? Siku 5? Uliniambia hana mpenzi, huyo anayemwoa ni nani? Babangu ndo ametaka hivyo, alijibu Tania. Huyo mzee wako ana shida gani lakini? Anachokisema babangu anamaanisha ndani ya hizo siku 5 unapaswa uwe umeshamuoa Rania. Kevo. Usijali, nitaanza kufanya hivyo sasa hivi, alijibu Kevo, na alipokata tu simu aliingia upande wa message na kuipiga namba ya Rania aliyokuwa ametumiwa kwa njia ya message na Tania. Pokea simu Rani. Upande wa pili wa simulizi. Kwa nini umekubali kumuoa Rania? Mariko alimtazama Karen kwa sekunde kadhaa kisha akamjibu jibu lile lile ambalo alimjibu awali. Tuko hapa kwa ajili ya kuwaumiza, umesahau? Hapana, ulisema kwamba unataka kunisaidia ukiwa karibu zaidi, si ndio? Basi na mimi nitamuoa Rania kwa sababu hiyo hiyo. Malcolm, tunaongelea ndoa hapa. Ndio ndoa hiyo ambayo unayo. Lakini kumbuka, sitaki kukumbuka chochote kile. Uhusiano wetu, sitaki kukumbuka chochote kile. Uhusiano wetu uliisha pindi tu ulipoitwa Mrs. Davonia. And kaa mbali na mimi kwa sababu unamfanya mumeo anitilie mashaka kila saa. Malcolm aliondoka na kuelekea getini akikalia kiti chake. Upande mwingine wa simulizi. Hello? Rania mpenzi wangu. Rania aliganda baada ya kusikia sauti ya Kevo. Hello Rania. Hello nani mwenzangu? Ni mimi Kevo hapa. Kevo, aliuliza Rania akiwa anaivuta sauti yake ishara ya kwamba hamkumbuki, kama vipi amkumbushe. Ndio Kevo hapa. Najua ilitokea kutokuonana mpenzi. Tunaweza kuonana ili tuzungumze? Samahani, unafahamu nazungumza na nani? Ndio, si ni Rania. Ndio, lakini mimi sikufahamu wewe ni Kevo gani? Najua bado una hasira na mimi. Ndio wewe ni Kevo, najua bado una hasira na mimi. Kevo, mimi sikufahamu. Aliyekupa namba mwambie kwamba akupe namba za mtu sahihi. Rania alikata ile simu na kisha akaweka namba ile blacklist. Halo Rania. Kevo alibaki akiita tu na alipopiga tena akagunduka ameshapigwa block. Oho, unajifanya mgumu, usijali. Napenda pia mwanamke wa design yako. Alimpigia simu Tania. Umeshaongea naye? Ameniblock sasa, tafuta namna ya kuweza kunifanya nione naye. Sawa, natoka naye sasa hivi. Alizungumza Tania na kuita. Rania yuko akiwa anaenda chumbani kwake alipokuwa amemkosa. Alikutana na Upendo sebuleni akamuuliza wapi alipo Rania. Nimempeleka bustanini kule. Sawa. Alijibu Tania na mbio mbio akamwelekea mdogo wake. Kwa nini napenda kukaa makaburini kila saa? Rania akamtizama tu ndugu yake pasina majibu. Sio vizuri kukaa hapa muda wote, kwa nini tusitoke kidogo eh? Sitaki kwenda popote pale. Wala huna haja ya kutaka. Twende kidogo japo ukaenjoy tu, nitakupeleka sehemu ya ice cream alafu baada ya hapo tutaenda ufukweni kule ukale zako mishikaki ya kule. Najua kwamba unaipenda sana. Tania, nimesema sitaki kwenda popote pale. Tania akamfikisha hadi karibu na gari lake. Nimesema sitaki kwenda mahali Tania. Oh, nilisahau kumbe wewe ni mdhaifu wa kupanda gari. Ngoja basi niite bodaboda sasa. Ameshakwambia hataki kwenda popote pale, kwa nini usimwache? Hii ni baina yangu na ndugu yangu. Tafadhali endelea na ya kwako watchman, akimaanisha mlinzi. Lakini ameshasema hataki. Alijibu Malcolm na kuzuia kiti cha Rania ambacho Tania alitaka kukisukuma kwa mara nyingine tena. Malcolm achia. Tania alitoa mkono wa Malcolm na kuanza kusukuma kiti cha Rania kwa kukitoa nje na aliita bodaboda ambayo ilikuwa ikipita hapo. Tunaenda Rania. Upande mwingine wa simulizi. Baba, niingie? Ingia. Alijibu leo Mr. Josephat na Davoni aliingia ndani ya ofisi ya babake baada tu ya kufika kwenye kampuni. Ndugu yake ameshakuja? Hapana, nimekuja mwenyewe. Ndugu yako ameshakuja? Hapana, nimekuja mwenyewe. Yeye alitoka wa mwanzo na Rania sijui ameenda wapi. Okay, haya karibu, ulikuwa unasemaje? Nimekuja hapa kuzungumza na wewe swala la Rania na Malcolm. Oh, come on. Hayo ni mambo ya nyumbani Davonia. Na hapa ni ofisini. Najua, lakini kuna mambo ambayo hupaswi kuongea kauli zako za kuforce. Swala la ndoa baina ya Malcolm na Rania nalipinga. Kuongea kwa kuforce au maamuzi ya kuforce. Vyovyote, ila Malcolm humfahamu zaidi ya kumjua kama tu ni watchman pale nyumbani. Hiyo haitoshi kumwezesha kwa Rania. Sawa, wewe kama kaka mkubwa, kwa nini nisikupe nafasi ya kuonyesha uchaguzi wangu sio sahihi? Na ninakupa siku 5 tu kabla ndoa yao. Sawa, ila kwa upande wangu mimi nadhani unaharakisha hili, na siku zote jambo lenye haraka halina baraka ndani yake. Davoni aliinuka na kuondoka zake. Josephat kwa mara ya kwanza alikubaliana na ushauri wa mwanae. At least leo umeweza kuongea kama mwanaume. Alicheka tu, lakini hakujali kabisa wala hakuwa na mpango wa kubadilisha maamuzi yake. Upande mwingine wa simulizi. Nakuja. Tania alimwambia hilo Rania na Kuondoka akimwacha mezani ambako tayari kulikuwa kuna ice cream. Rania alivuta ile ice cream na kuanza kuila kwa mkono wake mmoja. Twende, yupo huko. Alisema hilo Tania na kumfuata Kevo na kurudi naye pale alipomwacha Rania. Rani, una mgeni wako. Tania alimwambia hilo mdogo wake na Rania alipogeuka alimuona Kevo. Oh, karibu. Rania alimkaribisha akiwa na tabasamu usoni. Asante. Alijibu Kevo akimchekea Tania na walijua hilo limeisha. Ni nani? Aliuliza Rania akimuuliza dadake Tania. Ni nani? Akauliza Tania akishangaa na hata Kevo tabasamu lilikata. Unikumbuki mimi? Kwani tunafahamiana? Akauliza na Rania. Rania, ni Kevo umjui? Akauliza Tania. Hapana, simfahamu. Ni mpenzi wako? Akauliza Rania huku akila ile ice cream yake. Rania, najua nilikukosea, sikupaswa kukusaliti, lakini nimeshajifunza mpenzi wangu na nipo tayari kabisa kufunga ndoa na wewe. Alisema hilo Kevo kisha akapiga goti chini na kutoa mkebe wa pete mkononi. Wow, Rania, lazima ukubali. Yaani pia unapaswa kumsamehe Kevo kwa sababu sasa hivi yuko tayari kukuoa. Unakumbuka ulipokuwa ukiniambia unatamani ndoa na Kevo? Hapana, sikumbuki chochote kile. Tulishawahi kuwa kwenye mahusiano? Alihoji Rania huko akiwa anaendelea kula ile ice cream yake. Rania aliita Tania na kuiweka ile ice cream chini. Angalia, ni Kevo ndo yuko hapa na anakupropose ya kuoe, kwa nini sasa unamkatalia na ukuagiza kama vile humfahamu? Simfahamu kweli, alisisitiza Rania. Sawa, hata kama humfahamu lakini pia hutaki kuolewa na Malcolm. Hii ndio njia bora. Kwa nini usimpeleke Kevo kwa baba na umwambie kwamba ni mpenzi wako? Rania alimtizama Tania kama anamuelewa fulani hivi. Unaona sasa, unaanza kunielewa eh? Kevo, mvalishe hiyo pete. Kevo alimvesha pete Rania na Tania alipiga makofi mfululizo. Unaona sasa? Ilikuwa rahisi tu. Hapana Tania, sio rahisi hivyo. Alijibu Rania akiwa anavua ile pete na kuitupa chini kisha akatabasamu. Pamoto hapo. Inauma. Kwa nini umefanya hivyo? Ulishakubali hairuhusiwi kuvaa pete na kuitupa, ivae. Tania alifuata ile pete akaiokota kisha akamlazimisha Rania kuivaa kwa kumforce. Hebu niache wewe. Rania alivua kwa mara nyingine tena kisha akatumia mkono wake na kuitupilia mbali. Tania alienda na kumshika shingo na kumkaba. Tania, hebu acha. Watu wanatutazama. Kevo alienda kumtoa huku mhudumu akimfuata Rania na kumuuliza kama yuko salama. Hapana, siko salama. Nahitaji polisi hapa. Huoni nanyanyaswa hapa kihisia na mimi ni mgonjwa. Mkono wangu mmoja haufanyi kazi wala mguu. Sawa, piga simu polisi. Meneja alimtaka mfanyakazi wake apige simu polisi. Tania aliokota mkoba wake akitaka kuondoka na Rania akamuuliza meneja, ukiwaruhusu hao waondoke basi huko polisi utaenda kukaa wewe. Tafadhali mtabaki hapa hadi pale jeshi la polisi litakapokuwa limefika hapa. Meneja alisema hilo na Kevo alitaka kumsemesha Rania. Meneja, nadhani CCTV zako zinafanya kazi vizuri. Kwa nini usikate kipande hichi cha video hii hapa ili iwe rahisi kwa polisi pindi watakapofika kuja kuwachukua watuhumiwa wachukue na ushahidi wao? Upande mwingine wa simulizi. Yaani unakula raha tu zako hapa. Hufahamu kabisa kama mpaka muda huu Tania hayupo nyumbani na simu yake haipatikani. Alilalama Mrs. Josephat. Mrs. Josephat alitazama mezani wakiwa wanapata chakula cha usiku na alishangaa kidogo. Kumbe hayupo. Wala huwezi kabisa jua kwa sababu kipenzi chako kipo mezani kinakula. Kinakula tu na kusubiri ndoa yake kwa furaha zote. Samahani mama, ila siolewi na yote mimi. Na kama kuna ndoa tunayoitegemea basi ni baina ya mwanao na Dr. Sunday. Mrs. Josephat aliipiga simu ya Tania na haikuwa ikipatikana. Kwa nini aliondoka saa ngapi maana ofisini hakuja? Kwa nini usimuulize huyo mkwe wako huyo mpendwa, maana naona kazi ya ulinzi ameshastaafu sasa hivi. Habari za usiku jamani. Alisalimia Dr. Sunday ambaye alikuwa ameingia ndani muda kwa muda huo. Dr. Sunday, umenionea binti yangu Tania? Hapana, kwanza nilipoachana naye asubuhi hata simu sijampigia mimi. Na ndio unasema kwamba ni mpenzi wako? Siku nzima hujampigia simu na hata hujui ameenda wapi. Hivi uko serious na binti yangu kweli wewe? Akauliza Mr. Josephat. Hebu acha lawama basi, maana unalalamika tu hapa. Ndio kwako unaonekana kama nalalamika kwa sababu sio Davonia wala Tania uliowahi kuwachukulia kama watoto wako. Yaani baada ya kumpata huyo binti yako azina huyo, hawa waliohalalishwa na Mungu si chochote kabisa kwako. Alizidi kuropoka Mrs. Josephat na Mrs. Josephat hakumjibu. Mara ya mwisho aliondoka na Rania. Mara ya mwisho aliondoka na Rania. Alisema hilo Malcolm. Familia nzima ikamgeukia Malcolm. Sasa kwa nini hukusema muda wote huu? Kwa sababu hakuna aliyeuliza. Alijibu Malcolm kikawaida tu na kuendelea zake kula. Rania, yuko wapi mtoto wangu? Akauliza Mrs. Josephat kwa sauti kali, na hapo hapo akasikia viatu vya mtu mezani. Waligeuka wote mlangoni na alikuwa ni Tania aliyeingia akiwa na hasira kweli kweli. Tania, niache! Alipiga kelele kwa sauti ya juu huku akiwa anapanda ngazi haraka haraka. Umemfanyia nini binti yangu wewe? Akamgeukia naye Rania huku akimfokea kwa kumuuliza swali hilo.
Hebu acha kufokea fokea watu hapa, umechanganyikiwa au? Mrs. Josephat naye aliongea kama mwanaume sasa. Dr. Sunday, hebu mfuate mwenzako ujue ana shida gani. Dr. Sunday alielekea na yeye juu akimfuata Tania. Baada ya kadhaa Tania alishuka na Dr. Sunday kwa ajili ya kupata chakula cha usiku kwa pamoja. Ulikuwa wapi? Kwa nini usimuulize malkia wako? Akauliza naye Tania. Ningetaka kumuuliza yeye basi ningefanya hivyo. Jibu nilichokuuliza. Nilikuwa polisi. He? Alishangaa Upendo. Ulikuwa polisi? Mamake naye pia akashangaa. Polisi? Ulifuata nini? Alihoji Mrs. Josephat kwa hofu. Binti yako kipenzi nadhani atakuwa na majibu sahihi zaidi, kwa sababu yeye ndiye aliyewapigia polisi simu. Watu wote macho yao kodo yakamrudia Rania. Alivunja sheria na mtu yeyote anayevunja sheria anapaswa kuwa polisi. Ah, kama wewe muuaji ambaye kwa sasa hivi uko polisi ndio? Mrs. Josephat alisema hilo. Labda nikukumbushe zaidi, nilimgonga kweli ni sawa. Lakini binti yako pia alimgonga kwa mara ya pili na kumuua. Kwa hiyo kama ni swala la mauaji basi mwanao naye pia anahusika. Shetani mkubwa wewe. Yaani tokea uje kwenye maisha yetu ni majanga juu ya majanga. Hakuna siku nimewahi kuwa na furaha katika ndoa yangu baada ya uje wako ndani ya ndoa yangu. Sio shida zangu. Ulipaswa kumtuliza mumeo na kumfanya asichepuke. Kama alichepuka basi ujue kuna mahali uliluzi kama mwanamke. Oh, kwa mamako alifaulu kwa kuiba mume wa mtu, si ndio? Na wewe ukafaulu kwa kuchukua haki ya baba kwa watoto wangu, si ndio? Hebu hayo malalamiko yako mpelekee mtu sahihi. Mimi sio mume wako hapa. Alijibu Rania na ghafla tu alimwagiwa maji ya uso na Tania. Kama una shida na mimi zungumza na mimi, sitavumilia ukimshushia heshima mamangu mzazi. Rania naye alivuta glasi ya maji na kumwagia vile vile. Sasa mwambie mama yako asijibishane na watoto kama anataka heshima yake. Najua kitu gani kimekukasirisha na nakwambia utaungulika sana moyoni. Malcolm hakupendi hata kama atakuoa, nadhani unalifahamu hilo. Oh, ndio, lakini at least nitaolewa na mwanaume ninayempenda. Vipi wewe labda? Nyamazeni, alizungumza Malcolm akitaka wakae kimya, kwani alihisi kabisa huko wanakoenda wataenda kufunguka zaidi. Hivi kwa nini msinyamaze mle? Maneno yenu yanakera sana. Hebu nini tuonyesha na maji yenu hapa hata ambao hatuhusiki. Alizungumza naye Davonia huku akitizama shati lake lililokuwa na maji maji. Si huyo mshenzi asiyekuwa na adabu, kwanza kampeleka mwanangu polisi na sasa hivi naona anamalizia hasira zake za kutokupenda na Malcolm kwa mwanangu. Oh sorry. Kwa hiyo Malcolm ndo ambaye hanipendi mimi mwenyewe hapa ndani, si? Oh sorry. Kwa hiyo Malcolm ndo ambaye hanipendi mimi mwenyewe hapa ndani, si ndio mnavyodhani? Akauliza Rani. Malcolm aliinuka na kushika kiti cha Rania. Nataka niwaambie tumetofautiana tu chuki kwa Malcolm. Lakini nyinyi wote hapa anawachezea, hakuna anayempenda hata mmoja. Halikuwa maneno ya Rania aliyetolewa nje na Malcolm alipomfikisha bustanini sehemu ilipo kaburi la mamake, alimsukumia huko. Kabla hujasema chochote kile na huo mdomo wako mchafu, vyema ufikirie na hizo akili zako ndogo za ya kuwa utaiumiza familia yako kwa namna gani. Hebu imagine mwambia Tania, nilikukuta na Malcolm kwenye ngazi ya kanisa mkiwa mna, alafu Upendo naye pamoja na Karen wana mahusiano na Malcolm, na wao pia niliwakuta wakiwa wananyonyana mate, alafu cha kumuulia mbali kabisa babako ni kumwambia mamako anakusaliti na anakusaliti na Malcolm. Nini? Akauliza Rania ambaye habari hizo zilikuwa ni mpya kwake. Hivi hujawahi kabisa kunikuta naye? Nyumba nzima hii nimesha wamaliza wote, umebaki wewe tu ambaye sitamani hata kukuona ukipumua. Jadi umelala na mamangu pamoja na Tania Malcolm. Ndio, oh, sijui laana. Hapana kipenzi. Hiyo laana hainihusu kabisa kwa sababu mimi sio familia yako. Unajua itakuwaje pindi ambapo nitaamua kumtumia babako hizi picha? Aliuliza Malcolm huku akiwa anamuonyesha picha akiwa na Mrs. Josephat tena kitandani kwa babake. Halafu picha yake akiwa na Tania chumbani kwake. Picha ya Karen wakiwa na mahaba mazito pamoja na picha ya Upendo. Hebu imagine namna jinsi ambavyo familia yako itakavyosambaratika baada tu ya kufahamu ukweli. Itasikitisha sana eh? Akauliza Malcolm huku akiwa anasikitika na kutabasamu. Mimi tutaona kesho kutwa na utamwambia babako hivyo kama unataka hizi picha ziwe salama. Alisema hilo Malcolm akaondoka na kumwacha Rania akilia kwa uchungu sana. Nataka ukumbuke kitu Rania. Hili umelileta wewe kwenye familia yako. Kama ungelipa kwa kifo cha mke wangu na watoto wangu, basi haya yasingetokea kwenye familia yako. Alikuwa maneno ya mwisho ya Malcolm kabla ya kukata kona na kumwacha Rania ambaye alizidi kuugulia maumivu mwenyewe huku akiwa anatazama kaburi la mama yake. Halo, inafikirisha eh? Ngoja tuangalie msikilizaji.
Walipambazuka tu walikutana tena mezani kwa mara nyingine kama kawaida yao. Rani alita Mrs. Joseph na kumshika mkono binti yake. Rani aliinua macho yake na kumtizama tu babake. Kuna yote amesema chochote kile tena juu yako? No, I'm fine dad, alijibu Rania. Hapana, uko sawa, kuna nini? Yaani kuhusu ndoa yangu na Malcolm. Hilo dirisha lijadili na tumeshafunga huo mkurasa tayari. Kwa nini umlazimishe mtoto? Akauliza Mrs. Josephat. Nimeshangaa wakati ni malikia wake wa siku zote na chochote kile anachokitaka waga anakifanya, sijui kwa nini hii ya Malcolm anang'ang'ania. Tania naye alisema hilo. Nitaona na Malcolm. Alizungumza Rania na meza nzima iligutuka. Unasemaje? Akauliza Karen kwa mshtuko na mshangao. Kesho kutwa, alimalizia hilo Rania. Wow. Yaani ndio maana ukawa binti yangu. Basi ngoja nizungumze na padri aipeleke mbele hadi kesho kutwa kwa sababu ndio ilipaswa kuwa kesho jioni. Sawa, alijibu Rania na kurudisha macho yake kwenye meza, kwenye sahani. Mama, aliita Tania akiwa anamtizama mama yake na kumtaka aseme kitu. Mrs. Josephat, mimi sitaruhusu hilo. Unatakaje Malcolm amuoe binti yako au? Akauliza Mr. Josephat. Hapana, ajibu Mrs. Josephat tena kwa sauti ya juu na msisitizo. Kila mtu alimgeukia Mrs. Josephat na kumshangaa. Dr. Sunday, tunaweza tukaenda leo hospitali wote? Kuna nini? Unajisikiaje? Akauliza Dr. Sunday. Leo ndo ilikuwa ni siku ya kwenda kuondolewa hizi. Ah, sawa. Basi sawa, kama hautakuwa na shida tunaweza kwenda wote asubuhi. Nashukuru, alijibu Rania. Waga hutumii gari na Dr. Sunday sidhani kabisa kama ataweza kuendesha pikipiki, hivyo nitakupeleka. Mariko aliingilia mazungumzo hayo na baada ya kusema hivyo alinyamaza. Ya, nadhani Mariko yuko sahihi, tena ni vizuri mkizidi kupata muda nyinyi wawili peke yenu. Mr. Josephat alisapoti kauli ile. Hapana baba, nitapanda gari. Sitaki kuwa na udhaifu wowote ule tena katika maisha yangu. Baadaye kweli alionekana Dr. Sunday akimsaidia Rania kufunga mkanda wa gari. Una hakika utakuwa sawa hapo eh? Ndio, alijibu Rania huku akiwa anatoa pumzi nje. Rania, una uhakika? Akauliza Dr. Sunday. Rania alitikisa kichwa chake ishara ya ndio na Dr. Sunday alimsisitiza. Ukiona jinsi tofauti niambie sawa. Usijali kwa sababu atakaa karibu yangu. Alisema hilo Malcolm akiwa anamsogeza mlangoni Dr. Sunday, kisha akafungua mkanda ule wa gari na kwenda kumbeba Rania, akafungua mlango wa nyuma akamweka hapo, akamfungia mkanda naye akazunguka upande mwingine alafu akakaa. Unataka nini? Akauliza Rania. Wewe ni mke wangu mtarajiwa, popote utakapoenda nitakuwa hapo mimi hapo nikikulinda. Unanilinda kutoka kwa nani ikiwa wewe mwenyewe ndo mbaya wangu? Akauliza Rania, na hapo mlango wa mbele ulifunguliwa na kuzama ndani Dr. Sunday. Wakifanya maongezi baina ya Rania na Malcolm yaishia hapo hapo. Upande mwingine wa simulizi. Unataka mimi nifanyeje Tania? Akauliza Kevo. Kama umeshindwa kumpata Rania kwa njia ambayo tulitaka sisi, sasa ni muda wa kutumia nguvu. Kutumia nguvu? Akauliza Kevo. Ndio, mteke. Kevo alitema chai aliyokuwa ameweka tayari mdomoni. Ni mteke? Ndio. Yaani ni mteke Rania, binti wa Miss Josephat, kipenzi cha Miss Josephat, malkia wa Miss Josephat, kama unavyomuitaga wewe. Tania, labda nikukumbushe tu, niliponea chupu chupu mimi baada ya Rania kugonga na kuua. Lakini haujafa bado, upo hai, alijibu Tania. Kwa hiyo unataka nife sasa ndio? Akauliza Kevo. Kevo, niko serious na hili jambo. Rania anakwenda kuolewa kesho kutwa na bora mwanzo alikuwa anaipinga hii ndoa, ila sasa hivi haonyeshi kabisa kupinga tena, na yeye ndo amesema anataka kuolewa hiyo kesho kutwa. Tania, labda nikueleweshe kitu kimoja. Nilikuja hapa kwa kuwa uliniambia Rania bado ananipenda na atakubali kurudiana na mimi. Hayo masuala ya kutekana tekana hayapo, yaani hayakuwepo kabisa. Kama haupo tayari sema sipo tayari. Haya, sipo tayari, alijibu Kevo na kumkatia simu yake kabisa. Huyu mshenzi nini? Anaishi mimi na maisha mara mbili. Tena bora nirudi nilipotokea, maana hii ya kupenda msereleko itanifikisha pabaya kwa kweli. Huku nako kwa upande wa Tania alishikwa na hasira baada ya kuona Kevo amemkataa haraka tu kwenye mpango wake. Hapana Rania, siwezi kuruhusu na sitaruhusu wewe na uwe na Malcolm. Huwezi kabisa kuchukua kila kitu ninachokipenda katika maisha yangu. Upande mwingine wa simulizi. Hebu jaribu kukunja Ukunje. Ya. Na mguu tena, anza kwa kukunja. Ai, Rania alishindwa kukunja mguu wake. Nahisi maumivu kiasi. Lazima kwa sababu hujakanyaga chini muda mrefu. Ila kama utafanya mazoezi ndani ya siku 2-3 utakuwa sawa. Anashukuru, alijibu Rania. Hata hivyo umepona haraka sana, sikutegemea hili, na kama hutojali nikupe taarifa nyingine nzuri zaidi. Akauliza Dr. Sunday. Ndio. Unazidi kuwa vizuri sana. Nimepima damu yako na sasa hivi inaonyesha kabisa imeanza kuwa normal, tofauti na awali ilivyokuwa na athari za madawa. Kiukweli umejitahidi sana, ndani ya miezi kadhaa tu matokeo yanaonekana.
Najitahidi sana kwa kuwa sawa kwa ajili ya familia yangu. Najua, nadhani kama ningepata muda wa kukaa karibu na wewe kama tulivyo sasa hivi, basi pete yangu ya uchumba ingekuwa kidoleni mwako. Alicheka Rania na mlangoni alipokuwa amesema Marco alikuwasikiliza hakufurahishwa na kauli ile kabisa yani. Upande mwingine wa simulizi, tunapaswa kufanya kitu kwa ajili ya Rania Davo. Kufanya nini? Akauliza Davo na kumtizama. Tania aliingia ofisini kwake na kauli hizo. Kufanya nini? Ina maana wewe unataka kuruhusu Rania aolewe na Marco? Nishamwambia baba na hajanielewa, unataka nifanyaje? Sasa kuongea tu kwa huyu mzee unahisi kwamba inatosha? Kuna muda tunapaswa kufanya vitendo. Kwani unaongelea nini hapa? Mbona kama vile tunaongelea mada mbili tofauti hapa? Akauliza Davonia. Mada mbili tofauti? Tunaongelea swala la ndoa ya Rania na Marco hapa. Ndio, lakini Rania mwanzo alikataa na sasa hivi amekubali. Sasa kuna haja gani kuanza kupinga ndoa baina yao? Yaani kwa kuwa Rania ametaka na sisi tukubali sasa ndio? Mbona sikuelewi mimi? Kwani unatakaje? Afu ngoja, hivi wewe unampenda huyo Marco au? Nampenda. Mimi naongelea swala la kampuni hapa. Hapana, unaongelea ndoa ya Marco na Rania. Kwa sababu Marco amuoe Rania au asimuoe, tayari Rania ana 60% kwenye kampuni. Sasa hebu nipe sababu zinazoeleweka za kwa nini hutaki ndoa baina ya Marco na Rania ifanyike. Ukinipa sababu inayoeleweka tu nitakusaidia. Alijibu Davonia na Tania alimeza mate kisha akamwambia, kwa sababu nahisi Karen na Marco sio ndugu. Nini? Nimesema nahisi, sina uhakika, ndio maana sitaki kabisa mdogo wetu Rania aingie mikononi mwa Marco. Nahisi kabisa kama hiyo familia kuna kitu ambacho imefuata kwenye familia yetu Davonia. Embu rudi nyuma kidogo, umesemaje? Yaani Karen na Marco sio ndugu, sababu gani imekufanya ukahisi kwamba sio ndugu? Sababu gani imekufanya ukahisi kwamba sio ndugu? Niambie hilo. Tania alifikiria kidogo kisha akamwambia, ni kwa sababu hafanani tu. Mtoto sijui wa mama mkubwa sijui wa mama mdogo wapi na wapi. Alijibu Davonia. Hatuna haja kuingilia mahusiano yao kwa sababu hata ruhusu Tania. Tania aliamua kuondoka zake baada ya kuona Davonia hana na yeye msaada kwake kabisa. Upande mwingine wa simulizi. Kwa hiyo ulikuwa umeridhika kabisa ulivyokuwa unashikwa shikwa, si ndio? Rania alimtizama Marco bila hata kumjibu. Naongea na wewe. Akatuza hilo Marco huku akiwa anamshika mkono na kumgeuza. Una nini wewe? Unaniumiza. Rania alitoa mkono wake. Tunakwenda kuoana na unacheka anachekana na wanaume tu bila hata kujali. Rania alimtizama Marco na kumfyonza kisha akaondoka na kuendelea safari zake. Unaenda wapi na nazungumza na wewe? Marco, tafadhali niache. Sitaki mazoea na wewe. Huyo anayetaka mazoea na wewe ni nani hapa? Sitaki pia mazoea na wewe vile vile. Na tunapaswa kwenda nyumbani sasa hivi. Taxi? Marco alileta taxi na kumshika mkono Rania akamuingiza ndani ya gari na kuondoka naye. Dr. Sunday alikuwa akiwatazama na akijichekea tu. Hivi ni kweli kwamba hawapendani hawa? Mbona kama haionekani hivyo? Upande mwingine wa simulizi. Marco hayupo nyumbani? Ndio, ametoka na Rania kumsindikiza hospitali. Kwa nini? Kwani Rania sitaki kwenda Dr. Sunday? Tania, hebu mpigie simu Rania mwenyewe bana na umuulize maswali yako hayo. Alijibu Upendo na kukata simu. Alipiga kelele Tania. Hakuna mtu anayenielewa mimi kwa nini? Upande mwingine wa simulizi. Rania aliitwa Rania walipokuwa wamefika eneo la taa za barabarani na taksi kusimama. Rania alitazama nje akiona alishangaa kumwona binti mmoja hivi. Ashura, aliita Rania akiwa anacheka. Ulipotelea wapi wewe? Yaani tangu dadako akuchukue siku ile. Ulipotelea wapi wewe? Yaani tangu dadako kuchukue siku ile ulipolewa kwa ajili ya Kevo sijawahi kabisa kukuonaga tena. Kuna mambo tu yaliingilia na ila nipo. Yashuka basi kwenye taxi jamani, au ndo hauruhusi mtoto wa tajiri? Ashura, hujaacha tu maneno yako. Alizungumza Rania na kufungua mlango wa taxi. Unaenda wapi wewe? Akauliza Marco akimshika na kumzuia. Marco, mbona achana na mimi? Hiyo kauli siipendi Rania. Acha mkono wangu. Alijibu Rania akiwa na utoa na kuondoka akimwacha Marco ndani ya taxi. Marco alitoa pesa na kumpatia yule mtu wa taxi kisha akashuka naye. Ni nani? Akauliza Ashura akimtizama Marco ambaye alikuwa nyuma yao. Watchman wetu. Acha uongo wewe. Watchman mtu anaonekanika anawaka namna hiyo. Ni bebe nini? Ashura, hebu acha basi. Rania aliketi na Ashura sehemu yake ya kazi na alimpatia kipande cha keki yeye pamoja na Marco. Hivi kuna ulazima wewe kukaa na mimi meza moja? Akauliza Rania. Unataka nikae wapi ikiwa kila mahali kuna watu? Sasa ulishuka ndani ya gari kwa nini? Ungelikuwa umeshakaribia kufika nyumbani sasa hivi. Huna haja kuniambia kipi cha kufanya kwa sababu mimi najua wakati gani napaswa kuwa wapi na kufanya nini. Ashura alibaki akiwa anatizama tu na kuhisi kuna kitu ndani yao hawa. Ila mwache tu kama anataka kusikiza maongezi ya kike. Ashura alimshika mkono Rania na kumtaka awe mpole. Haya, niambie ilikuwaje kuwaje ukapotea tu ghafla usiku ule baada tu ya kulewa? Rania akatabasamu tu kiaina. Aliua.
Alijibu Malcolm. Aliua? Akauliza Ashura akiwa anashangaa. Niliendesha gari nikiwa nimelewa kisha nikamgonga mkeo mwenye watoto mapacha na wote walifariki hapo hapo. Alijibu Lania akiwa anamtazama Malcolm. Mnaongea nini nyie? Mbona siwaelewi? Siku ile nilisababisha ajali iliyopelekea kuua watu. Unajua nilikuwa nimelewa na niliendesha gari. Unaongea nini? Kuendesha gari? Wewe haukuwa unaweza hata kubeba pochi yako, hilo gari uliendeshaje? Akauliza Ashura. Unamaanisha nini? Tani alikuwa anaendesha gari, hukumbuki hilo? Hapana, ni mimi, alijibu Lania. Rania, baada ya kulewa sana mimi nilibeba pochi yako na kukusaidiana na Tania tukakuingiza ndani ya gari. Ulikuwa upande ambao sio wa dereva. Tania aliondoka pale akiwa yeye ndo dereva. Lakini Rania aliishia hapo baada ya kuanza kukumbuka. Tania alimwambia hivi, hawezi kuendesha gari amelewa, na hapo alikumbuka kweli yeye hakuwa akiendesha gari. Tania ndo alikuwa akiendesha na alimwambia Rania atulie ndani ya gari, hawezi kuendesha kwa kuwa amelewa. Umekumbuka sasa? Akauliza Ashura, na bado Rania hakuwa na kumbukumbu vizuri. Hapa anahitaji kwenda nyumbani. Rania aliruka kwa mawengi akiwa na kumbukumbu asizozielewa na aliishia kudondoka tu kwa kurudi alipokuwa amekaa. Alinuka tena kwa mara nyingine na akadondokea pale pale. Mariko aliinuka akambeba na kuondoka naye pale. Kuna nini, mbona sijaelewa elewa mimi? Aliuliza Ashura na kabaki akiwa yuko hewani. Upande mwingine wa simulizi, tunapaswa kuongea. Sitaki kuongea na yote yule. Alijibu Lania akiwa anajibishana na Malcolm, na hii ni baada tu ya kurudi. Unahisi kama nakuomba hapa eh? Akauliza Malcolm na kumkamata mkono akianza kumvuta. Malcolm, niache. Alipiga kelele Lania na kujitoa kisha akampiga kibao. Alirudisha kibao chake hapo hapo, isipokuwa ilikuwa tofauti tu. Alichorudishiwa yeye alirudishiwa kwa mkono wa kushoto. Ha? Mrs. Josephat pamoja na nani ndio walikuwa kwa eneo ambalo tukio lilikuwa likiendelea, na hii ilikuwa ni baada ya kusikia tu kelele. Tunaenda kuongea tena sasa hivi. Alitoa amri hiyo Malcolm na kuinama akambeba na kuondoka naye. Mrs. Josephat aliona hilo ndio njia pekee ya kumfanya Malcolm asiweze kabisa kumuoa Rania. Halo? Hey, wakati nasema usimwozeshe mtoto mwanaume asiyempenda kunielewa. Asa njoo uone hata kabla ya ndoa ameshaanza kupigwa. Nani kapigwa? Akauliza Mrs. Josephat. Haha, umenielewa sasa sana ila hutaki tu kuniamini. Kama Malcolm kampiga Rania? Sio kampiga, ni kamlabua, maana likibao limesikika nyumba nzima. Yaani nilikuwa halo halo. Mrs. Josephat aliishia tu kucheka baada ya kujua sasa mumewe atakuwa njiani na hakutakuwa na ndoa baina ya Malcolm na Tania tena. Tania, njoo ujionee show binti yangu. Nani alimtizama na kutikisa kichwa chake badala ya kwenda kumsaidia Rania, ye yuko bize tu kusambaza umbea tu. Nani alipanda juu na kwenda kugonga chumba cha Rania na kuuliza, we ndio uliyemgonga mke wangu au sio wewe? Sijui. Rani, vyema unijibu vizuri. Sitaki kuchanganyikiwa sasa hivi hapa. Au yule binti ni mpanga, si ndio eh? Ulijua kabisa mimi siwezi kukuruhusu wewe uondoke na Dr. Sunday mwenyewe, hivyo nitakufuata tu, sio? Ndio nilimpanga, alijibu Rania. Nilijua tu. Nilizipanga hadi na taa za barabarani, taksi uliokuwa umeita wewe ikafika eneo lile, basi iwake nyekundu ile gari lisimame. Alimaliza Rania na Malcolm alimtizama akiwa kama amechanganyikiwa hivi. Kama umemaliza maswali yako toka chumbani kwangu. Najua tu kuna uongo ambao umeutumia hapo. Shida yako unataka mimi nijutie na kuhisi mara zote kwamba nimekufanyia makosa na kumfanyia vyema aje nifanyie makosa. Malcolm, si chochote kuhusu hichi kisasi chako cha kipuuzi na kuumiza sehemu zako za siri. Hata kama haitakuwa mimi, haiwezi kabisa kubadilisha chochote kile. Kwa sababu huwezi kuyachukua maumivu uliyoyaacha ndani ya moyo wangu. Nilikupenda sana wewe mwanaume, lakini ukulala na mamangu hapana. Na kuchukia. Alisema hilo Lania huku machozi yakiwa yanamshuka. Alielekea mlango na kufungua akimpa ishara Malcolm aondoke. Malcolm aliondoka na kumwambia na kuchukia pia. Hii mbona kama vita imeanza kuwa vita sasa? Asha. Sema sawa. Malcolm alishuka ngazi akiwa kama amechanganyikiwa hivi. Huku akizikumbuka kauli za rafiki yake na Rania Ashura. Akisisitiza kwamba Rania alikuwa amelewa sana na hakuweza kabisa kuendesha gari, na hata wakati wanaondoka Tania ndo ambaye alikuwa amekalia kiti cha upande wa dereva. Oh, umeshampiga sio unataka kukimbia, si ndio? Hutaenda mahali, utamsubiria hapa mume wangu aje akufukuze. Si ulijifanya mjanja sana baada ya kuona umepewa huyo Rania ukawa hutaki tena mazoea na mimi. Sasa nakwambia utarudi kwangu ukiwa unatambaa. Malcolm alimshangaa, anaongea upuzi gani unaye? Alifyoza kukaa mpita. Nimekwambia rudi. Malcolm alimsukuma na kuendelea na safari yake. Upande mwingine wa simulizi. Tunaenda wapi, mbona sikuelewi wewe? Davina alimuuliza mdogo wake Tania ambaye alikuwa akikimbiza gari barabarani. Aise, angalia tazama barabarani. Walikosokoswa na lori na Tania hakuwa na jari kabisa. Kama unataka kufa, hebu naomba kufa peke yako. Ndoa yangu bado changa eti.
Hivi kwa nini nijibu? Chochote ninachokuuliza unanipeleka wapi wewe? Tunaenda nyumbani. Niliposema Malcolm hamfai Lani mlisi kama vile mimi namtaka huyo Malcolm, sasa twende ukajione alichomfanya Rania kabla hata ya ndoa yao. Kamfanya nini mdogo wangu? Akauliza Davonia, na kwa mara ya kwanza aliongea kama kaka tena, alihisi uchungu kabisa moyoni mwake. Walifika wa mwisho kwani Mrs. Josephat alikuwa amefika mbele yao na walikutana na kelele za Mrs. Josephat akisema amempiga na kukimbia, Na sijui kama hajamuulia huko ndani maana Rania mwenyewe hajatoka kabisa. Nini? Alioji Mr. Josephat na mbio mbio akapanda chumbani kwa binti yake, alipishana na nani mlangoni kwa binti yake aliyekuwa ameshika barafu la kukandia. Mr. Josephat hakumuuliza chochote kile zaidi ya kuingia ndani na kumkuta binti yake akiwa amekaa kitandani. Amekupiga wapi? Aliuliza Mr. Josephat baada ya kutoona kovu lolote ile mwilini mwa binti yake na alipomtizama kimawenge hivi. Niko sawa baba, alijibu Rania. Kuna mahali amekuvunja, si ndio? Ongea na babako hapa, wapi panauma? Vipi, nimpigie Dr. Sim Sunday hapa sasa hivi? Tania, hebu mpigie simu Dr. Sa. Baba, nimesema niko salama jamani. Acha kunitreat vile kama mimi hai. Kwani sistahili kupigwa kibao pindi ninapokosea? Akauliza Rania, na Mrs. Josephat aligeuka na kumtazama mkewe. Unaniangalia nini? Sijampiga mimi. Kapigwa na huyo mkwe wako huyo uliyempendekeza. Malcolm? Akauliza Karen kwa kushangaa, kwani yeye alikuwa ndani amelala na kelele zao ndo ziliwaza mzindua. Atakuwa nani mwingine, ni huyo kidume wa familia yenu, ona alichonifanyia mimi hapa. Mrs. Josephat naye alionyesha mkono wake ambao ulikuwa umechubuka kidogo tu pindi aliposukumwa na kudondoka chini. Baba, nadhani umeona rangi halisi ya Malcolm, sasa hafai kumuoa mdogo wangu kabisa yani. Yuko wapi Malcolm? Akauliza Mrs. Josephat. Amekimbia. Jana alipomaliza tu kupiga tukio lake hapa amekimbia zake. Alizungumza Mrs. Josephat. Hey, ni bora kama ameamua kuondoka mwenyewe kwa sababu hastahili kabisa kumuoa Rania. Yaani mimi nikikutana na huyu jamaa popote pale lazima nimpige, siwezi kabisa kumvumilia eti. Davoni alikula kiapo hicho huku akiwa anamfuata mdogo wake na kumtizama shavuni ambako alikuwa na alama za kuvimba kwa mbali. Hivi mmesema Malcolm amempiga Rania au mimi ndio sijasikia vizuri? Akauliza Karen kwa mara nyingine tena. Kwamba uamini ndugu yako kampiga mdogo wangu au? Akauliza naye Tania huku akiwa anamfuata Rania na kumtizama. Karen akajikuta akiwa anatoa kicheko kidogo, lakini hakikuwa kicheko cha furaha bali cha maumivu. Akikumbuka kauli ya Malcolm. Ukiona siku nimekupiga hata kibao basi ujue kwamba sijiwezi tena juu yako. Unamaanisha nini? Namaanisha siku ukiona umefanya jambo likanikela na nikakupiga basi ujue nakupenda tena nakupenda sana na naweza kufa kwa ajili yako. Miwaga siinue mkono wangu kumpiga mwanamke ikiwa sijazama ndani ya mapenzi yake. Mke wangu mpaka anauawa niliwahi kumpiga mara moja tu, na baada ya hapo nilihisi kama pumzi yangu zinakata. Nililia wiki nzima kwa kumpiga, akabaki akanibembeleza tu. Natamani siku nipige nikuone ukilia, alijibu Karen, na kumbukumbu zake ziliishia hapo. Kwa hiyo siku aliyokuwa akisubiria kwa hamu kwamba itatokea, aliona kabisa inatokea kwa mwingine. Inauma. Upande mwingine wa simulizi. Ukiwa ni usiku wa saa 2, watu wakiwa mezani walisikia sauti ya mlango kufunguliwa. Aliingia Malcolm ambaye kila mtu alijua ameshakimbia. Mr. Jafet alivyomuona alitoa tabasamu. Yaani huyu mpumbavu anathubutuje kurudi hapa? Davoni aliinuka na kwenda kumvaa ngome moja safi kabisa. Usisubutu kuinua mkono wako tena kumpiga mdogo wangu milele, alifoka Davo na Karen alimzuia. Malcolm aliufuta mdomo wake uliokuwa na damu na alipanda zake ngazi akiingia ndani taratibu huku akiwa amechoka vibaya mno. Baba, aliita Tania na Mr. Josephat aligeuka akimtizama. Mbona sikuelewi? Unielewe nini? Akauliza Mr. Josephat. Malcolm, umemwachaje ameingia ndani? Ina maana huoni sio mwema kwa Rania? Amempiga eti, ona alivyovimba. Kwa hiyo na wewe Dr. Sunday akikupiga hata kibao siku moja hata kuwa mwema kwako si? Josephat, unaongea nini wewe? Kwa hiyo utaruhusu ndoa tena si ndio? Akauliza Mr. Josephat. Sijakanseli ndoa mimi. Unavyosema nitaruhusu unamaanisha nini labda? Davo, sema kitu. Tena akamgeukia ndugu yake. Amina sema hivi, akimpiga tena mdogo wangu kwa mara nyingine nitamkata huo mkono wake. Kwa hiyo waoane? Akauliza Tania. Vipi unataka Malcolm wako wewe au? Akauliza naye Rania mwenyewe. Tania aligeuka na kumtazama Rania. Kwa hiyo mimi ndo naonekanika mbaya hapa si ndio? Nimekuuliza nataka Malcolm akuoe wewe? Kama jibu ndio unasema ndio, kisha tubadilishane hapa wachumba. Unaenda kwa Malcolm, mimi naenda kwa Dr. Sunday. Dr. Sunday alibaki akiwa ameduaa tu na kumtizama Rania, kisha akarudisha macho yake kwa Tania ambaye sasa meza nzima ilikuwa inasubiria jibu lake. Hapana. Basi vizuri, yasiyokuhusu yasikusumbue sawa? Rania njoo. Ilisikika sauti ya Malcolm ikiita kwa kutumia mamlaka na Rania akainuka na kutoka kwenye kiti chake huku akipanda ngazi kumfuata. Malcolm akamshika mkono na kuingia naye chumbani kwake. Mnaona? Waswahili wanasema wawili wanapogombana, shika jembe mkalime.
Mr. Josephat alisindikizia lile na aibu ilibaki kwa Tania na mama yake. Upendo alitazama tukio lile kwa hasira na alijiapiza kufanya jambo juu ya Rania ambaye anataka kumchukua Marcom kutoka kwake. Unadhani Upendo anaweza kufanya kitu gani juu ya Rania? Na vipi kuhusu Rania na Marcom? Marcom atakuwa amemuita kwenda kumwambia nini ndani? Tuishie hapa msikilizaji katika sehemu hii ya 6 ili tuweze kwenda katika sehemu ya 7 msikilizaji ya simulizi yetu Watchman, yani Mlinzi, iliyoandikwa na Salum Rashid Ramadhani na kusimuliwa na Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677 062012. Natumai enjoy msikilizaji na unaendelea kuenjoy tena na tena, na usiache kuenjoy kwa sababu tutakuwa na sehemu ya 7 na 8. Hapo ndipo tutakuwa tunafika mwisho wa simulizi yetu. Tukutane katika sehemu ya 7. Bye bye.